Wale wako na maswali mikono juu. Oh, kuna watu watatu wako na maswali. Okay. Wale wanauliza mchungaji Boniface mkono juu. Wale wanauliza huyu. Okay, wale watauliza mchungaji Muroki. Hawa ni wale watauliza mchungaji Muroki, sio? Ehe. Nafikiri nitapeana kwa mtu mmoja mmoja. Tuanzie na yule ambaye anauliza mchungaji Muroki swali. Nitauliza kwa dakika moja, alafu mchungaji Muroki utajibu swali kwa dakika mbili kwa sababu ya muda. Ndio tuweze kuingia katika unabii. Dakika moja, alafu swali litajibiwa kwa dakika mbili. Ukiuliza swali uweze kusema unaelekeza swali kwa nani, alafu uulize swali kwa upendo, uulize swali kwa hofu, usije ukawa yani tusije tukawa tunawavuta, yani tusije tukawa kwamba badala ya kuwavuta watu kwa Kristo tunawafukuza katika Kristo. Swali liwe la upendo na swali liwe la hekima. Okay, yule anayekuja kuuliza swali la kwa mchungaji Muroki akuje. Swali kwa mchungaji Muroki. Swali kwa mchungaji Muroki. Wewe swali lako linaelekea kwa mchungaji Muroki. Okay, sawa. Uliza swali. Sema jina lako.
Kwa majina naitwa Joshua.
Hapo Joshua. Barikiwa.
Kwa nataka kuuliza hiyo Pastor Muroki, kwa hiyo msalaba ya SDA, according to research yangu yenye nilifanya, hiyo msalaba ni converted. Ile msalaba according to venye kunaendanga, inasemekananga Yesu alisulubiwa kwa msalaba yenye iko inverted. Kwa hiyo ya SDA naonanga pande moja imeinuka, hiyo pande ingine iko inverted. Na according to my research, ukiona msalaba yenye iko inverted, hiyo ni msalaba ya Freemason na unapaswa kuavoid hiyo kanisa kama iko na msalaba.
Unaposema inverted unamaanisha nini kwa Kiswahili? Msalaba ambao ni inverted unamaanisha nini?
Iko upside down.
Oh, uko upside down, eh? Okay, kwa hivyo sasa swali lako, simama, simama, simama hapa. Unauliza ni kwa nini msalaba wa Kiadventista wa Sabato unaangalia pande ya chini?
So kwa hii msalaba kitu moja yenye nimenotice na hii msalaba, hizi ukiangalia hizi mbili, hizi ni flame za Olympics. Unasikia? Alafu ukiangalia hii msalaba inakaa imepanda hivi juu, hapa juu iko juu kuliko hii pande ya chini, inakaa iko inverted.
Oh, nafikiria swali limeeleweka. Asante sana. Swali linaelekea kwa mchungaji Muroki. Nafikiri umeelewa swali. Kijana angetaka kujua ni kwa nini msalaba unakaa ni kana kwamba unaangalia upande wa chini, upande wa juu, badala wa msalaba uwe unaangalia upande wa chini. Swali la
Unajua kijana si yeye alichora, ni kuona anaona. Sijui hata kama anajua kuchora. Maana tunazungumzia neno la msalaba. Msalaba kwanza ni nini? Akielewa maana ya msalaba hatakuwa na taabu. Maana msalaba ni kuchora, ni alama ya plus. Hakuna alama ya plus inaangalia chini, ndugu yangu. Sijui kama wanaelewa. Ndaka zangu mbili. Plus alama yake lazima ikuwe juu. Kwa hivyo akisema hiyo maneno ametumia sijaona kwa Biblia, maana tunazungumzia neno la msalaba lichorwe. Ndio maana Wakristo wanachora. Sasa hiyo ingine anasema ya Olympics, sisi hatuhusiani na mipira, sisi tunahusiana na mambo ya Mungu. Unless yakuja atuonyeshe kile kitu amesema hapa ama kwa msalaba wetu. Hata dakika mbili ishi.
Okay, asante. Kulikuwa na swali lingine kwa upande huu mwingine, kwa upande wa mtumishi Boniface. Karibu sana ndugu. Swali li jina lako, umetokea wapi, alafu swali lako ni gani?
Asante. Elisha Ngiga, Kianjai hapa ndio makazi. Swali langu inahusiana na hizi logo mbili. Hizi logo mbili. Katika dunia, yes, katika dunia.
Trademarks huwa zinakuwa registered na the World Organization yenye ina register trademarks ni World Intellectual Property Organization. Sasa nauliza hivi, hii logo yenye niko na malaika tatu ni organization gani inai own? Because hii ya Kiadventista, the SDA Church inai own na imeregister. Asante.
Nafikiria swali limeeleweka mchungaji. Okay. Swali utajibu kwa dakika 2.
Ameuliza swali. Ngoja Mroki, unajua unauliza swali au jibu. Kwa mfano ameuliza swali la kwanza, lakini mimi naingia kwa la pili. Akaulizwa huu msalaba ambao uko upside down ni wa kina nani? Maana ni vizuri pia niweze kuzungumza kisha niweze kuingia hapo. Hawa walitoka ndani ya imani wakachukua misalaba ambayo ni ya wezi na ya wanyang'anyi, na ndio maana hawawezi kuitetea na maandiko. Lakini mimi ningeomba msomaji niweze kuitetea ama niweze kutetea ujumbe wa malaika watatu, maana huyu ameuliza huo ujumbe wa malaika watatu ni wa akina nani? Hesabu 23 nipe mstari wake ni wa 9. Hesabu 23 mstari wake ni wa 9. Akasema huu wa msalaba ama hii organization ya msalaba, akasema imekuwa registered.
Anaulizwa nani ana own, athibitishe organization itatumia vile nani ana own, sio kwa Biblia.
Akauliza, je, hii nayo ya malaika watatu imerejistiwa wapi? Soma hiyo kwa haraka mwalimu.
Microphone sio. Hiyo sio kwa Biblia. Aseme nani wana own.
Microphone. Microphone.
Microphone nyingine iko wapi?
Unaulizwa nani ana own, si kwa Biblia hiyo inahitajika. Nani ana own?
Asi hiyo ndio najibu Mroki.
Kwani inaulizwa kwa Biblia?
Mroki ameanza ubishi, na ndio maana leo tutapiga vitu, msiondoke.
Achana.
Leo lazima tupige vitu zieleweke. Lazima leo tupige vitu ziweze kueleweka. Wacha tutafute mic. Mic sijui imeenda wapi.
Umeipata?
Asante.
Haya, tunasoma andiko lipi?
Kitabu ni kile cha Hesabu 23 mstari wa 9. Swali lilikuwa ni hili. Kuna msalaba. Kuna hii logo ya msalaba ambayo tumeangalia uko upside down. Na tena sijui uko na miali. Akauliza, je, hii ilirejistiwa? Oh, ndizo hizi. Ameuliza kuna logo mbili, kuna ujumbe wa malaika watatu na kuna hii ya msalaba. Akasema yao ni hii ya msalaba na iko registered. Akauliza sasa hii ni ya kina nani na imerejistiwa wapi?
Kwani
Si ni swali umeuliza hivi. Moroki, ni umeuliza swali ama ni yule? Unajua uko na shida mingi, uko na ghadhabu hata.
Ngoja. Tafadhali tuweze kuendesha mada kwa utaratibu. Sisi ni watu wa staarabu. Alafu na watu wa Kianjai na wajua ni watu wa staarabu. Kwa hivyo walimu na nyinyi pia kuweni wa staarabu. Kwa hivyo swali linapoulizwa, mtumishi apewe nafasi ya kujibu. Ikiwa atajibu vile ambavyo wewe ungetaka ujibiwe. Ninaweza nikakupea muda wa kurudi useme swali hili liliulizwa namna hii na alijaribiwa vile ambavyo limeulizwa. Kwa hivyo nitumpee, nimekusimamishia muda mchungaji, mtumishi. Nitakuongeza muda. Kwa hivyo tumpe muda mtumishi aweze kujibu swali.
Asante. Swali limeulizwa hivi, hii ni ya SDA ambayo iko chini ya General Conference. Sasa akasema hii imerejistiwa tayari. Akauliza sasa hii ya malaika watatu ni ya kina nani? Owners ni ya kina nani? Tena imerejistiwa wapi? Ndio nilikuwa najibu 23:9, kitabu ni kile cha Hesabu. Maana hapa ni maandiko, hakuna maneno ya mdomo. Sema hiyo.
Inasema hivi: kutoka kilele cha majabali namuona,
Safi. Mna nini? Maandiko nasema kutoka kilele cha majabali namuona. Safi.
na kutoka milimani namtazama.
Ehe. Na kutoka mlimani namtazama. Soma.
Angalia, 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 ni watu wakao peke yao, wakao peke yao.
Ate. Ate. Soma. Ate ni watu wakao. Malizia andiko msomaji.
Inaendelea kusema, wao hawatahesabiwa pamoja na mataifa,
Safi. Ati wala watahesabiwa pamoja na mataifa.
na mataifa,
Kumbe ndani ya Biblia kuna watu wakao peke yao na watahesabiwa pamoja na mataifa.
na mataifa.
Hawawezi kuhesabiwa pamoja na mataifa. Sasa swali likaulizwa, hao ni akina nani wenye ujumbe huu wa malaika watatu? Nimejibu hivi, wanaitwa watu wakao peke yao na hawatahesabiwa pamoja na mataifa, kumaanisha hawezi wakaingia katika miunganiko ya ecumenism ambayo lazima ukubaliane na hili.
Alama ya Roma, alama ya Roma ambayo ni msalaba. Hao wanaitwa watu wakao peke yao. Sasa hao ni akina nani? 61:4 kitabu cha Isaya. Swali la mwisho, andiko la mwisho, 61:4 kitabu cha Isaya inasemaje?
61 kitabu cha Isaya
Aha, hapo 58:12 kwa haraka inasemaje?
inasema, kitabu cha Isaya 58:12.
Aha, safi.
Samani, wacha nifike kisha nisome.
Barikiwa mwalimu.
Inasema hivi 58:12 inasema kitabu cha Isaya, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
Na watu wako, hawa watu wakao peke yao, maandiko yanasema watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Soma.
Maandiko yanasema utainua misingi ya vizazi vingi,
Safi. Wanaitwa watu wakao peke yao, watainua misingi ya vizazi vingi. Malizia andiko.
nao utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Eti wataitwa wenye kutengeneza mahali palipo, wataitwa wenye kutengeneza mahali palipo, na wanatengeneza mahali palipobomoka kupitia ujumbe wa malaika watatu, sio kupitia msalaba, sio kupitia msalaba ambao uko upside down.
Bomoka, bomoka. Watatu, misalaba.
Na hii iko registered mbinguni 12:22 kitabu cha Galatia. Muda wangu umeisha.
Asante, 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 asante. Maswali nafikiri nilikuwa nimepeana swali moja kila upande, na swali limeulizwa na maswali yamejibiwa. Maandiko yanasema katika Yohana 17 mstari wake ni 17, watakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo Mungu anaongeanga nasi kupitia neno lake, anasemesananga nasi kupitia neno lake. Ukisoma katika Waebrania 1 mstari wa kwanza inasema kwamba Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu katika manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana ambaye amemweka kuwa mrithi wa yote, na katika yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo Mungu anapenda kusemesana nasi jioni ya leo. Kwa hivyo kipindi hiki sijui kama uko tayari. Tunaingia katika kipindi cha unabii. Tunaingia katika kipindi cha unabii. Nafikiri mafundi wetu wa mitambo mko sawa. Kwa hivyo tutatulia Mungu aweze kusema nasi kupitia watumishi wake. Kwa hivyo nitawaomba muwe watulivu, tuweze kufundishwa, na mtu akifundishwa aweze kufanya maamuzi. Unajua nyakati ambazo tuko ni nyakati za mwisho. Na wakati wa kufanya, hebu niongee kidogo kabla ya fundi wa mitambo wawe wameingia. Huu ni wakati ambao kila mmoja wetu anastahili kuwa ana mpango wa kufanya maamuzi. Kuna katika dunia hii kuliishi kiongozi mfalme mkubwa sana, alikuwa anaitwa Alexander the Great. Alexander the Great wakati alifikia kipindi chake akaugua sana, akaita majenerali wake akawaambia, mimi kipindi ambacho nitakachokufa ninataka mtekeleze mambo haya, kwa sababu Alexander the Great alijua kwamba atakufa. Akawaambia, mimi kutoka hapa mpaka kwenda kwa kaburi nataka madaktari wangu wabebe jeneza langu. Pili, nataka dhahabu na fedha ambazo nimeweza kukusanya kipindi changu siweze kumwaga katika barabara hiyo. Tatu, nataka katika jeneza yangu mikono yangu iwe imening'inia katika jeneza nje. Hiyo ilikuwa the will of Alexander the Great kwa majenerali wake. Majenerali wake sasa wakamuuliza, kwa nini unasema tufanye? Ndio tutafanya mfalme, lakini kwa nini unasema tufanye hivi? Alexander the Great akawaambia, sababu ya mikono yangu kuwa iwe imening'inia katika jeneza, nataka ulimwengu mzima ujue kwamba nilikuja bure na nimerudi bure. Sababu ya pili ya fedha na dhahabu kumwagwa katika barabara ya kwenda katika kaburi langu ndiyo hii, ijulikane kwamba fedha na dhahabu nitaziacha, nimezitafuta lakini nitaziacha hapa hapa. Sawa. Sababu ya tatu ya madaktari kubeba jeneza langu ni kwamba hakuna daktari Yeyote ambaye anaweza akakupa tiba wakati wa kifo chako ama wakati mauti imekaribia. Kwa hivyo ndugu zangu, ninawaomba leo hii, kwa sababu yule mtu ambaye yeyote yule ambaye amezaliwa na mwanamke itafika siku moja na atakufa. Fanya uamuzi leo. Hatuna muda mwingi katika dunia hii. Fanya uamuzi wa kuja kwa Yesu Kristo. Niliwaambia kwamba mlango uko wazi. Yesu anasema kwamba mlango uko wazi. Kuna wimbo unaosema mlango uko wazi, mlango uko wazi wa wema. Ni Yesu ameufungua na hakuna ambaye awezaye kuufunga. Kwa hivyo ndugu zangu, maandiko, sababu maandiko yanasema kwamba mtu atafuatwa na matendo yake. Kwa hivyo ni vizuri kwamba utafakari neno hilo. Ukifa leo hii, wewe utaenda wapi? Na ujue kwamba utakapokufa ndivyo, yani utakavyolala ndivyo utakavyoamka. Ukilala ukiwa na matope, ujue utaamka hivyo ukiwa na matope.
Kweli kweli.
Kwa hivyo ndugu zangu, tunaingia katika kipindi cha unabii. Mchungaji yako hapa, tumpe sikio lake kwa sababu yako hapa katika kwa manufaa yetu, ndio aweze kutusaidia kufanya maamuzi.
Amen.
Karibu sana Mchungaji Mutisya.
Barikiwa mwalimu.
Asante, tunashukuru sana Mwalimu Eric, tunashukuru. Asanteni watu wa Mungu, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane jameni hewani. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Asante, tunashukuru. Leo tunaingia katika unabii ambao leo watu wengi labda wanaweza kuwa hawajajua kwamba kuna unabii kama huu katika Biblia. Sasa msomaji, katika kitabu cha Ufunuo, Yesu amesema kwenye kitabu cha Ufunuo 1:1, soma hiyo.
Naam. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba yanabudi kuwa kwa upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika.
Ndio, ndiyo, naye. Kwa hivyo ujumbe ambao ulikuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna ye, na hivyo ufunuo ni wa Yesu Kristo amepewa na nani?
Na kuna Yesu na Mungu watumwa wake mambo ambayo kwamba yanabudi kuwa kwa upesi,
Awaonyeshe mambo. Sasa wale ambao naamini utatu wanakuwa na mtihani mkubwa, maana ikiwa Biblia inasema ufunuo ni wa Yesu Kristo alipewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo yanabudi kwako upesi, naye
naye akatuma kwa mkono wa malaika
akatuma kwa mkono wa malaika
akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu, yaani mambo yote aliyoyaona.
aliye na nini? Ndiyo heri,
Heri asomaye na au ayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
ndiyo. Kwa nini? Tulia. Kwa hivyo hapa tunaona kuna ujumbe wa mwisho duniani na tunaambiwa heri asomaye na wao wanaosikia. Kwa hiyo kama hujui kusoma unaweza sikia. Naomba sasa usikize ili tuelewe pamoja. Sasa kitabu cha Ufunuo kina ujumbe wa mwisho duniani. Sasa nipe Ufunuo 8, nipe mstari wake, soma mstari wa 7 kwanza.
Ufunuo 8 mstari wake ni wa 7.
7. Ndiyo.
Maandiko yanasema malaika wa
Malaika wa kwanza.
kwanza akapiga baragumu,
Nipe habari. Kwa hiyo kuna malaika anayepiga baragumu ama tarumbeta. Soma tusikie.
kukawa mvua ya mawe,
Tulia. Kwa hiyo kuna malaika wa kwanza anapiga baragumu ama tarumbeta.
tarumbeta.
Haya, teremka malaika wa pili, mstari wa ngapi?
Mstari wake wa 9 inasema malaika wa pili akapiga
Twende. Malaika wa pili. Kumbe kuna malaika wenye baragumu.
baragumu wa pili.
Hao wamefika malaika wa ngapi? Aendelea watatu.
Malaika wa tatu, mstari wake wa 10, malaika wa tatu akapiga baragumu.
Mstari wa ngapi? Twende. Ndiyo. Akapiga baragumu.
Inaendelea kusema nyota kubwa.
Aenda malaika wa nne.
Wa 12 inasema hivi, malaika wa nne akapiga baragumu.
Ndiyo. Malaika wa nne akapiga baragumu. Kwa hiyo hapa tunaona pia kuna malaika wa nne mwenye baragumu. Soma tusikie.
13 inasema kisha nikaona nikasikia malaika mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole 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 tatu, ole tatu
Ndiyo. Nani? Ndiyo. Anasemaje? Ati alafu ole ngapi? Ati ole ngapi? Kwa sababu gani?
kwa hao wakaao juu ya nchi,
Na ole zinatangazwa kwa wale ambao wanakaa duniani. Soma tusikie.
kwa sababu ya sauti zizaliazo za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga.
Ndiyo. Walio. Kwa hiyo kuna malaika watatu waliosalia kupiga baragumu. Maana tayari tumeona kuna malaika wanne waliopiga baragumu. Sasa malaika watatu wanaosalia, maana baragumu zote na malaika wote wanaopiga baragumu ni 7. Sasa kuna malaika watatu waliosalia, na hao waliosalia baada ya malaika wanne, hao waliosalia wakipiga baragumu, hao watatu waliosalia, kila mmoja analeta ole duniani.
Malaika wa tano ole ya kwanza, malaika wa sita ole ya pili, malaika wa tatu ole ya ngapi? Malaika wa saba ole ya ngapi?
Ya tatu. Ya tatu.
Kwa hiyo kuna malaika wa saba anayeleta ole ya tatu. Kwa hiyo hapa tunaona kuna ole tatu zinaletwa kwa sababu ya baragumu ama tarubeta. Nini maana ya tarubeta? Maana hii ni unabii wa Biblia. Bwana msomaji, maandiko anasema kwenye kitabu cha Hosea 12 na mstari wake ni wa 10,
Inasema tena, nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
nami na kwa nimetulia. Kwa hivyo Mungu anatumia mifano anapozungumza kupitia manabii. Sasa tumeambiwa kwamba kuna baragumu zinapigwa na baragumu tatu za mwisho zinaleta ole tatu za mwisho. Baragumu ya tano inaleta ole ya kwanza, baragumu ya sita inaleta ole ya pili, na baragumu ya tatu inaleta ya saba samani inaleta ole ya tatu. Sasa tunauliza Biblia, maana ya baragumu ni nini? Nipe kitabu ni kile cha Yeremia 4:19, soma.
Yeremia 4 mstari wake ni wa 19.
Safi.
Yeremia 4:19 inasema hivi,
Nini maana ya tarubeta ama baragumu? Twende.
inasema mtima wangu, mtima wangu nauma katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, ee nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita,
Safi. Mtima wangu, twende. Nipe habari. Safi. Ndiyo. Kwa nini? Nini? Safi. Nini? Kwa hivyo ukisikia tarubeta zinapigwa, nini kinaashiria?
vita.
Ni mshindo wa vita. Kwa hivyo hizi ni vita zinatangazwa duniani. Ole zinatangazwa duniani kwa sababu ya vita. Kwa hiyo kuna vita za mwisho duniani na ni vita zinahusiana na ibada. Tunapiga hatua msomaji. Sasa hizi ole, tarubeta ya tano inaleta ole ya ngapi?
Ya pili,
Ya kwanza msomaji.
ya kwanza
Alafu tarubeta ya sita inaleta ole ya ngapi?
inaleta ole ya sita, ya pili,
Alafu tarubeta ya saba inaleta ole ya ngapi?
ya tatu.
Ya tatu. Barikiwa.
Naam.
Sasa tuanze kuangalia. Sasa hizi ole zinatangazwa. Anza na ole ya kwanza, Ufunuo 9 soma 1.
Ukurasa mstari wa kwanza inasema, malaika watano wakapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni
Twende. Malaika watano akapiga baragumu. Nyota ilionekana imetoka mbinguni.
imeanguka juu ya nchi,
Kumbe hiyo nyota haikuteremka tu, ilianguka.
ilianguka, ilianguka, ikaanguka juu ya nchi.
Hiyo nyota ilianguka. Teremka na andiko. Twende.
Naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu,
Alikuwa na ufunguo ama alipewa ufunguo?
akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza
Nini? Nipe habari. Ndiyo. Ndiyo. Nipe habari. Jua na anga vikatiwa giza.
kwa sababu yule moshi wa shimoni.
Ndiyo.
Nzige, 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 nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
Ati, ati, ati. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kumbe hawa nzige wakapewa kama nguvu aliyo nayo inge wa nchi. Inge maana yake ni scorpion. Wameru wanasema nguluva. Sasa kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba kuna nzige wanatokea, na wanatokea baada ya nyota iliyoanguka kutoka mbinguni kufungua shimo la kuzimu. Maana alikuwa anafungua shimo la kuzimu, ukatokea moshi, nzige wakatokea, wanafunika jua na anga, wanafunika jua na anga. Sasa tunauliza nyota maana yake nini? Ufunuo 1 mstari wake wa 20 inasema
Ufunuo 1 mstari wake na 20 nasema, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
ehe, wapi? Wako wa kuume, soma. Ndiyo, ni
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba.
kumbe maana ya nyota ni, maana ya nyota ni, lakini nyota imeanguka.
Malaika, malaika imeanguka, ameanguka.
Kwa hiyo ni malaika ambaye amefanya nini? Nani huyu alianguka? Ufunuo kitabu cha Isaya 14:12.
Jinsi Lusifa ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokata kabisa, ewe uliowaangusha mataifa
Ewe mwana jinsi, ewe. Kwa hiyo Lusifa ndiye alianguka kutoka wapi?
mbinguni.
Nipe kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wake ni wa 7.
Ufunuo 12 mstari wake na 7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Barikiwa. Vita ilianza mbinguni. Ndiyo, ndiyo, safi, wala safi.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Nani? Nani aitwaye? Kumbe ni shetani.
Kumbe shetani ndiye alifukuzwa na alianguka kutoka mbinguni.
Na
Kwa vile nyota ni shetani, lakini shetani wakati wote akitaka kufanya kitu hakuji mwenyewe, lazima atumie media.
mbinguni ni shetani.
Kwa mfano, wakati alikuja katika shamba la Edeni alitumia nyoka, si ndio?
Na
Wakati aliamua kutesa Israeli, nyoka shetani alitumia Farao. 29:3 kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 29 mstari wa 3. Angalia vile nyoka shetani alitumia Farao. Kwa hivyo Farao akafananishwa na nyoka shetani, kwa sababu shetani hakuji mwenyewe. Soma hiyo.
inasema neno useme, Bwana Mungu aseme hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa.
Na anasema nini? Nani? Nani? Tulia. Kumbe Farao mfalme wa Misri anaitwa na nyoka ni shetani, lakini Farao alikubali kutumika na shetani, alikubali kutumika na shetani.
Joka kubwa ni shetani na shetani.
Shika hiyo point. Sasa ni nani aliyekubali kutumika na shetani ili afanye, itapiga kelele mtumishi, ili akafanya nzige watokee? Tunahitaji kwanza tujue nzige wanasimamia nini. Ili tukijua nzige wanasimamia nini, tutajua nani alikubali kutumika na shetani ili kufunika jua na anga. Na nzige wakatokea wanaofunika jua na anga. Jua na anga. Jua maana yake nini? Ukisoma kitabu cha Malaki 4 na mstari wake wa 2, maandiko yanasema, soma
Kitabu ni kile cha Malaki 4 mstari wake ni wa pili.
mstari wa 2. Maandiko yanasema ya kwamba ninyi mnaolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mambo yake. Kwa hiyo maana ya jua ni Kristo Yesu aliye jua la haki.
Ni Kristo laki
Kwa hiyo huyu shetani kuna mwenye anatumia, anainuka duniani, anafungua shimo la kuzimu, ako na ufunguo. Ufunguo anapofungua kunatokea nzige na wanafunika jua na kwa hiyo anafunika Yesu anga, maana yake Ufunuo kitabu cha Zaburi 19:1.
nanga. Zaburi 19 mstari wake ni wa kwanza.
1. Changamka, maana nataka kujenga hoja, baada ya kujenga watu watanielewa. Soma hiyo.
Inasema mbingu za hubiri utukufu wa Mungu
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Kwa hiyo anafunika Yesu na anafunika injili ya kweli, injili ya kweli.
Ya kweli.
Sasa huyu shetani aliyeanguka, ufunguo aliopewa, si hata Petro alipewa ufunguo?
Na
Alipewa ufunguo wa kawaida ama alipewa injili?
Injili
Alipewa ujumbe ambao aliambiwa kile ambacho tukumefunga kitakuwa kimefunguliwa, kitakuwa kimefungwa, na kile ambacho utafungua kitakuwa kimefunguliwa.
kimefunguliwa, kimefunguliwa.
Maana yake wale ambao watakubaliana na ujumbe wa Petro watakuwa wamekubalika mbinguni. Wale walikataa na ujumbe wa Petro walikatali.
Walikataliwa
Kwa hiyo huyu ni mjumbe, anakuja na ujumbe, lakini anatumika na shetani, anatumika na shetani.
na shetani.
Sasa amefanya nzige wakatokea, wakafunika Yesu na injili ya kweli. Sasa hizi nzige maana yake nini? 7:12 kitabu cha Waamuzi
Waamuzi 7 mstari wake na 12, maandiko matakatifu yanasema hivi, inasema nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi.
12, barikiwa. Changamka, barikiwa. Wamidiani, Waamaleki, twende. Ehe, kumbe wale ambao wanafananishwa na nzige ni nani?
Ni wana wa mashariki, Waamaleki, Waamaleki wa mashariki,
Wanaitwaje? Wamidiani na wana nani wanaitwa wana mashariki? Na walienda mashariki lini? Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 6. Nani wanaitwa wana wa mashariki? Wanatokea, wanainuka duniani, na baada ya kuinuka duniani wanainuliwa, na wanainuliwa kama dini ambayo inafunika jua na anga, linafunika Yesu na ujumbe wa kweli. Dini ambayo inainuka duniani kwa sababu ya nzige, na nzige ni Wamidiani, Waamaleki, wana wa hao.
wa mashariki.
Wana wa mashariki ni kina nani? Msomaji, kitabu ni cha Mwanzo 25 mstari wa 6.
Inasema lakini wana wa Masuria aliyokuwa na Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe.
Wana wa Masuria, Ibrahimu ndiyo. Kumbe hawa wana wa Masuria, watoto wa Ibrahimu wa Masuria. Ibrahimu alikuwa na Masuria wangapi? Wawili. Mmoja aliitwa Ketura, wa pili aliitwa Agar ama Ajiri.
Agar,
Kwa hiyo watoto wa Agar ama Ajiri na watoto wa Ketura wanafananishwa na wana wa mashariki, wanafananishwa na nzige.
Ketura.
Malizia andiko.
Wakati wa uhai wake waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu.
Ndiyo. Ati wakafukuzwa waende upande gani?
Kedemu pande wa mashariki,
Upande wa mashariki. Ndio maana wanaitwa wana wa mashariki.
mashariki.
Sasa hao wana wa mashariki Ambao wana wa mashariki ni wana wa Ibrahimu wa Masuria. Mfano wao ni kama kina nani? 25:1, twende hapo mwanzo.
25:1 kitabu cha Mwanzo inasema Ibrahimu alioa mke mwingine,
Barikiwa. Ibrahimu alioa mke mwingine,
jina lake akiitwa Ketura.
jina lake msoma mtumishi, badilisha hiyo mic nini hivyo. Soma.
Ikae vile tu ilikuwa. Ibrahimu alioa mke mwingine, jina lake akiitwa Ketura,
Ndiyo, jina lake akiitwa Ketura,
akamzalia Zimrani na Yokishani na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua.
akamzalia Zimrani, Yokshani, Medani, Midiani, na Ishbaki na Sua. Tulia pale. Aya 25, hao ni watoto wa Ketura. Aya tuangalie 25 mstari wa 13.
25
13 Mwanzo. Changamka mtumishi, hatuna muda. Hapo hapo tu, hauendi pale. Mwanzo 25 mstari wa 13. Hapo hapo.
inasema, na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi na Kedari na Abdeli na Mibsam.
Ishmaeli, Nebaothi, Kedar, ndiyo, na Mishma na Duma. Achia pale sasa, achia pale sasa msomaji. Kwa hiyo tumewasikia hao. Je, hao na wengine wakaitwa Kedar, hao walipoinuliwa wakaitwa wana wa mashariki. Tunaona wanainuka kipindi cha mtu duniani wakiwa wanatumika na shetani, na si kwamba wakiisha kutumika na shetani wengine wataokolewa. Hata Nebukadneza alitumika na shetani na baadaye aliokolewa. Sasa msomaji, inawezekana baadaye wataokolewa.
Na
Ndiyo, kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza, alafu nikuonyeshe au nzige kwa nini Mungu ameruhusu ameinuke duniani. Soma hiyo.
Isaya 60 mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Ndiyo, watu wa Mungu wanafaa kuondoka waangaze, maana wamepewa nuru na Mungu. Twende, twende.
na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia
Giza litakuwa duniani, giza la kiroho.
na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako,
Twende. Hata ndiyo, nipe habari. Mataifa atakuja kwa nuru ya watu wa Mungu. Ndiyo,
na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
kuna wafalme wa dunia ambao watakubaliana na ukweli, wataokolewa kama Nebukadneza. Soma.
Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe.
Ndiyo, watu wanakusanyana, wanakuja kwa watu wa Mungu. Twende.
Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani.
Ndiyo, safi.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia.
Safi. Endelea. Twende. Tutaletewa mpaka utajiri wa mataifa kwa ajili ya kupeleka injili. Twende.
Wingi wa ngamia, wingi wa ngamia, wingi wa ngamia, wingi wa ngamia.
Ati ati ati, weka kamba hapo, tunarudi. Nani hao wako na ngamia? Nipe 7:12, rudia kitabu cha Waamuzi 7:12.
Waamuzi 7 mstari wake wa 12.
Wingi wa ngamia utakuja. Soma tusikie.
Waamuzi 7:12 inasema hivi: na Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao, na ngamia zao na
Barikiwa. Wa Midiani. Safi. Ndiyo. Twende. Ati kumbe wako na ngamia, na ngamia zao hawana.
walikuwa hawana hesabu.
Tulia, kwa hiyo wako na ngamia. Sasa rudi kitabu cha Isaya 60 mstari wake mahali ulikuwa umefika. Endelea kusoma tusikie.
Isaya 60,
Barikiwa mtumishi, changamka, hatuna muda.
Isaya 60 mstari wake ni wa 6 inasema hivi: wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa,
Tuende. Ndiyo, vijana wa Midiani na Efa
wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba,
watakuja kutoka Sheba, kama vile waliletea Yesu. Si walimletea Yesu dhahabu na uvumba na manemane? Na hata kipindi chetu duniani wataletea watu wa Mungu vitu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tuende.
na kuzitangaza sifa za Bwana.
Na watatangaza sifa za Bwana. Kwa hiyo kuna wale ambao watakuja wataokolewa. Wataokolewa. Lakini kwanza kabla ya kuokolewa wana kazi ya kufanya. Kazi gani sasa? Nipe kwanza Ufunuo 9, tuendelee kuwatambua zaidi, ndio sasa nikuonyeshe ni kazi gani wanafanya. Ufunuo 9, nipe mstari wa 7. Na ukumbuke kwanza, si kwamba dini yao ni mzuri, hapana.
Ufunuo
Wanatumika na shetani. Hebu kwanza soma hiyo.
Inasema na maumbo ya nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita,
Maumbo yao nzige, walikuwa kama farasi. Unaona ni kama farasi wamewekwa tayari kwa twende juu ya vichwa vyao, ndio mfano wa dhahabu ni
na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu, nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake
ndio. Lakini utashangaa Mumeru ambaye kuna nywele ngumu anaingia kwa dini ya wenyewe ya watu ambao kuna nywele kama nywele za wanawake, mpaka hata Wakamba anaingia huko na wako na nywele ngumu.
ngumu,
Hao ni watu wako na nywele kama nywele za wanawake, ni kama wapanda farasi walioko tayari kwa vita hawa.
na meno yao yalikuwa kama meno ya simba.
Tulia pale. Sasa maandiko alituambia kwamba wako na nguvu kama nguvu aliyo nayo inge wa nchi. Inge ni hii. Inge inaitwa inge. Wameru wanasema nguluva. Sasa angalia, sasa inge nguvu yake iko wapi watu wa Mungu?
Kwa mkia.
Iko kwa mkia, si hata nyinyi mnajua hivyo.
Na
Nguvu ya scorpion ama inge inapatikana kwa mkia.
kwa mkia,
Akitaka kuuma anauma akitumia nini?
mkia.
Mkia. Sasa mkia maana yake nini? Msomaji, kitabu cha Isaya 9 mstari wa 14.
Na
Yaani ako na nguvu kama nguvu aliyo nayo inge wa nchi. Nguvu ya inge iko kwa mkia. Mkia maana yake 9:14 kitabu cha 15 Isaya.
Isaya 9 mstari wake na 15 inasema, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Twende. Ndiye safi, ndiye nani anafundisha uongo? Yohana wa kwanza 2:22.
Inasema hivi, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo?
Ndiyo. Nani aliye mwongo? Nani? Kumbe nguvu yao iko kwa nabii afundishaye uongo, ambaye ni yule ambaye anakana ya kwamba Yesu ni nani?
Ni Kristo.
Malizia.
Inasema
Huyo ndiye msemaji.
huyo ndiye mpinga Kristo, yeye akanaye Baba na Mwana.
Twende. Na kumbe ni system ya mpiga Kristo, iko katika system ya mpiga Kristo, wanakubaliana mpiga Kristo wale ambao anakana Baba na Mwana.
Baba na Mwana
Nani mwingine anakana nabii aliinuka duniani akakana ya kwamba Mungu si baba, yani haezi kuwa na nani?
na Mwana,
Na Mungu azaliwi wala haezi kufanya nini?
kuzaa
Kuzaa, isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii afundishaye uongo. Kwa hivyo nguvu yao wakienda duniani wanatumia nguvu ya nani? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wanatumia duniani. Na hivyo Muhammad ndiyo anatumika kueneza hiyo dini duniani. Huyu ndiye nabii afundishaye uongo. Anakana Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, anakana kwamba Mungu ana mwana. Lakini manabii wote wa Biblia waliamini ya kwamba Mungu anaweza kuwa na watoto, anaweza kuwa na mwana, waliamini. Lakini huyu ni nabii afundisha uongo, anakana ya kwamba Mungu ana nini?
ana mwana
Ana mwana. Lakini sisi tunakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Tunakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hebu nipe 3:36 kitabu cha Yohana. Na wale ambao watakana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu watakosa mbingu. Lakini hawa hata wanakana hivyo na wanatumia nguvu za Muhammad. Ndio maana wanafunika Yesu, wanampinga na wanapinga injili ya kweli. Lakini hatimaye wengine watakuja kuokolewa, kama vile wale mamajusi kutoka mashariki, maana wanaitwa wana wa mashariki, walikuja kwa Yesu wakamletea dhahabu, uvumba na manemane, wakamwabudu, wakamsujudia. Kwa hiyo kipindi cha duniani, baada ya kumaliza kazi yao na baada ya shetani kuwatumia, Mungu atanasua wengine watoe kwa uongo, awalete katika ukweli, wataamini ukweli, wataleta zawadi zao ili kazi ya Mungu ifanyike, na watatangaza sifa za Bwana na watakuwa miongoni mwa wale ambao wataokolewa. Lakini kuna wengine pia watapotea. Soma hiyo.
Inasema mwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Amwaminie mwana safi, ndiyo hata una uzima. Tulia. Kwa hiyo yule ambaye atamwamini mwana wa Mungu hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hivyo hawa wanapoinuka duniani. Sasa msomaji, tumeona wale ya kwanza ni Uislamu wa Arabu ambao wanainuka kupitia nani?
Naam. Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waarabu, Waislamu wa Arabu. Sasa msomaji, hawa Ishmaeli, maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 16, hebu soma 11 mpaka 12.
Naam.
Mwanzo 16 11 mpaka 12.
Mwanzo 16.
Waishmaeli au Waarabu Tuone kama ni ukweli wanafananishwa na Waarabu. Soma hiyo.
Inasema malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu,
Safi. Nawe twende. Safi. Kumbe Ishmaeli atakuwa kama punda kati.
mwitu ya watu.
Twende.
Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Uta na mkono utakuwa ndiyo. Tulia. Kwa hiyo Ishmaeli tunakaa na yeye, lakini akiamua anaingilia watu, watu nao wanaanza kumtafuta, anatafuta mpaka na serikali, lakini tunakaa na yeye, hata tunafanya biashara na yeye, hata pale Isili. Lakini akiamua watu wanaanza kuhangaika. Msomaji, nipe kitabu nikuonyeshe vile wanahangaisha watu wakiamua.
Naam.
Wacha nikuonyeshe vile wakiamua kuhangaisha watu wanahangaisha. Nipe kitabu cha Yoeli nzuri.
Ufunuo ajue.
Nipe Yoeli 2 anza. Kwa hiyo wanafananishwa na punda mwitu. Wanafananishwa na punda mwitu. Na nitakwambia ni kwa nini wanafananishwa na punda mwitu. Sasa msomaji, uko wapi?
Naam. Niko Yoeli 2 mstari wake wa 9.
Anza 1 ndio nataka.
Inasema pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Na tarumbeta zinapigwa katika Sayuni,
pigeni kelele na katika mlima wangu mtakatifu.
na watu wa Mungu wanafaa kupiga kelele. Na ndio maana Isaya 58:10 mstari wake ni wa kwanza inasema piga kelele paza sauti yako kama tarumbeta, waonye watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Usiache tarumbeta yao,
Kumbe wakati watu wa Mungu wanafaa kuonywa dhambi zao na makosa yao. Sasa sikiza, ni kwa nini wanaambiwa? Msomaji, na mimi nataka nikuambie vile watu wenyeji wa nchi huwa wanaanza kutetemeka.
wenyeji wote wa nchi na watetemeke,
Soma.
kwa maana siku ya Bwana inakuja,
Wakati wenyeji wa nchi wanaanza kutetemeka, ujue siku ya Bwana imekaribia.
imekaribia.
Twende.
Kwa sababu inakaribia siku ya giza na weusi,
Imekaribia. Inaitwa siku ya giza na weusi.
siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima.
Twende. Ndiyo.
Hao ni wakuu
Ati hao wanaokuja ni wakuu.
tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala utakuwepo baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi.
Ni watu wenye nguvu. Ndiyo. Ndiyo. Twende.
Moto unakula mbele yao
Angalia hawa wakitokea, moto unakula mbele.
yao, na nyuma yao miali ya moto
Twende. Ati nyuma yao miali ya nini?
ya moto inateketeza.
Twende. Ndiyo.
Hiyo nchi inafanana bustani ya Edeni
Nchi ambayo iko mbele yao, kabla wafike pale, inafanana bustani ya Edeni.
mbele yao, na nyuma yao
Twende. Lakini wakifika hapo, ikirudi nyuma yao, inabaki jangwa tupu, anaiangamiza.
imekuwa jangwa tupu. Naam,
Ngoja kidogo. Umeienda pale Nairobi, mahali panaitwa Embassy ya Marekani, American Embassy.
naam, naam,
Hapo siku kulikuwa pamejengwa vizuri, saa hii ilibaki hivyo.
kabisa, nchi tupu.
Endelea kusoma usikie.
Inasema kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi,
Ndiyo. Ati kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa nani? Twende.
na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio,
Ni kama wapanda farasi wanapiga mbio kama wapanda farasi. Twende.
kama mshindo wa magari ya vita
Ni kama mshindo wa magari ya vita.
juu ya vilele vya milima ndivyo warukavyo, kama mshindo wa miali ya moto inapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita,
Twende. Wanaruka. Twende. Twende. Ni mashujaa waliopangwa tayari kwa vita.
kwa vita.
Twende.
Mbele yao watu wanahangaika, watu wanahangaika, wanahangaika, wanahangaika,
Mbele yao. Ati mbele yao watu wanafanya nini? Ati mbele yao watu wanafanya nini? Wakati Al-Shabaab, Boko Haram, ICC walitokea, kwani watu wako hangaika?
walihangaika.
Wewe soma usikie.
Nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu, hupiga mbio kama mashujaa.
Nyuso zote ndiyo. Ngoja, watu walianza kuhofia mpaka ukipanda gari hivi uone mtu ameingia na kanzu na amefunga nini, unasikia kushuka hiyo gari. Soma usikie.
Inasema hivi, hupiga mbio kama mashujaa,
Twende. Wanapiga mbio kama mashujaa,
hupanda ukuta kama watu wa vita,
ati wanapanda ukuta kama watu wa nini?
wa vita.
Twende.
Nao huendelea mbele kila mmoja
Wanaendelea mbele kila mmoja.
katika njia zake, wala hawatoshi safu zao, wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake.
Twende. Twende. Wanapoenda katika vita hakuna mwenye anamsukuma mwenzake enda, hapana, wote wanaenda bila kusukumwa. Twende.
Huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha,
Ndiyo. Soma. Mahali hakuna njia, wanafanyisa njia hapo wakitumia silaha.
wala hawaachi kuifuata njia yao.
Twende.
Hurukia muji, hurukia muji, hurukia muji, Hupiga mbio juu ya ukuta,
Ati twende. Wanapiga mbio, wanapita juu ya ukuta,
hupanda na kuingia ndani ya nyumba,
wanapanda na wanaingia ndani ya nyumba, wanaingilia hata madirishani.
huingilia madirishani kama ingiavyo mwizi.
Tulia, nikuulize, pale Westgate Nairobi walipitia wapi? Na hapo kwa gate kuna kuanga na askari, walipitia wapi? Hapa mimi naongea mambo hamjaisikia. Hamjaisikia hayo?
Iko kwa Biblia.
Ngoja. Ngoja, hamjaisikia hayo? Sasa wacha twende pole pole watu watuelewe mtumishi.
Abarikiwa.
Sasa hawa wameambiwa washambulie kina nani? Msomaji, Ufunuo 9, nipe mstari wake ni wa 4.
Naam.
Ukisikia nzige wameinuka duniani, wameambiwa washambulie kina nani? Ufunuo 9 soma mstari wa 4.
Ufunuo 9 mstari wake 4 inasema, wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi,
Twende. Hey. Wasidhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ati
wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao,
wasio na muhuri wa Mungu. Kwa hiyo wameambiwa wasikubali kudhuru mti wowo ama kitu chochote kilicho kibichi, ila wale watu ambao wana muhuri wa nani?
wowote kibichi, wale hawana muhuri wa Mungu.
Nani hawa wanafananishwa na miti? Hawa wanafananishwa na miti ambayo ni mibichi. Nani hawa? Nipe kitabu cha Zaburi 1:1 teremka mpaka 3.
Zaburi 1 mstari wake
Kwa hiyo wanapopiga vita, wanaposhambulia, wameambiwa wasijaribu, wasithubutu kugusa watu walio na muhuri wa nani?
wa Mungu
Wasithubutu, muhuri wa Mungu. Asoma.
inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Ndiyo. Twende. Safi. Ati sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo.
na sheria yake uitafakari mchana usiku.
Ati sheria ya Bwana anaitafakari mchana na usiku.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa, kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, huzaa matunda yake kwa majira
Ati atakuwa ulio wapi? Safi. Atunazaa matunda yake kwa majira.
yake
Kwa hiyo kama mti umepandwa kando kando ya mti ya mto, sinamaanisha mti unakaa ukiwa mbichi wakati huo, huwezi kukauka, unatoa matunda kwa wakati.
wowote kukauka kwa wakati
Kumbe ni watu wa Mungu ambao wanakubali kutafakari sheria za Bwana mchana na usiku, si wale ambao wanakataa sheria za nani?
na usiku. Za Bwana,
Ina maana ya kwamba wale ambao wana muhuri wa Mungu wanakataa sheria za nani?
za Bwana.
Kwa hiyo kama unakataana na sheria za Bwana, ukisikia Al-Shabaab wameinuka kushambulia watu ama Boko Haram ama ISIS, uanze kujipanga ni wapi utapita.
Tayari sana.
Ujipange. Ufunuo 9 soma 20.
Ufunuo 9 mstari wake ni wa 20.
Kwa hiyo wameambiwa wasinguze wale ambao kuna muhuri wa nani?
Wa Mungu
Kwanza mtumishi weka kamba hapo, tunarudi. Wacha tuulize muhuri wa Mungu ni nini? Isaya 8:16, ili wasione kama nimeweka maneno yangu. Wale ambao ni mti mbichi wameambiwa wasinguse hao. Mti mbichi ni wale ambao wanatafakari sheria ya Bwana mchana na usiku.
Na usiku
Wanafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya kando kando ya mto, kando kando ya maji.
ya maji.
Asoma hiyo.
8:16 inasema, ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Iseme. Kumbe wanafunzi wa Yesu wanakubaliana na sheria za nani?
Za Mungu.
Na sheria za Mungu ndio muhuri.
Muhuri
Kwa hiyo ukikataa sheria za Mungu umekataa muhuri wa nani?
wa Mungu.
Hata ukikataa moja, maandiko yanasema umekataa zote. Yakobo 2 mstari wake ni wa 10.
Yakobo 2 mstari wa 10 inasema,
Ukikataa sheria moja ya Mungu unakataa zote.
maana
Leo unaweza kuwa unakubali kutunza amri zingine zote kama gani? Ukose kuabudu miungu ingine, usichonge sanamu, uheshimu baba yako na mama yako, usitaje jina la Mungu bure, usiibe, usizini, usiue, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani chochote cha jirani yako. Lakini ukisikia amri ya 4 imetajwa ya Sabato, unaikataa. Hebu soma hiyo. Kuna mwingine ambaye pia anatunza Sabato, anatunza hizo amri zingine zote, lakini amri ya kwanza ya Mungu ya kusema usio na miungu mingine ila mimi, anaikataa. Hebu kwanza soma hiyo.
inasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja,
Twende. Ndiyo. Atakayeshika sheria yote akijikwaa katika neno moja.
amekosa juu ya yote.
Malizia andiko.
Inasema amekosa juu ya yote, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Kwa nini? Yeye yule ambaye alisema usizini,
Basi japokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
ikiwa huko zini umekuwa tulia, ni hivyo. Kwa hiyo kama wewe si mwizi lakini umeua, wewe ni mvunja sheria.
Sheria zote.
Ukivunja moja umevunja, ni hivyo Biblia inafundisha.
Inafundisha hivyo. Ukikataa moja ya Mungu umekataa zote. Kwa hivyo huna muhuri wa nani?
Wa Mungu.
Huna muhuri wa Mungu. Sasa
Naam.
mtumishi, naomba nipe Ufunuo 9, sasa nipe mstari wa 20.
Naam. Inasema na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo,
Wanadamu waliosalia wasiouawa. Kumbe hao nzige wakiinuka duniani ni mapi?
ni mapigo,
Hao nzige wakiinuka duniani ni mapi?
ni mapigo,
Wale ambao wamesalia ambao hawajaona mapigo hayo,
hawakuzitumia zile kazi za mikono
bado kuna watu wako duniani na bado hawajaona hayo mapigo, lakini hawajatubia kazi za mikono yao.
yao, hata wasiwasujudie
Twende. Kumbe bado wanaabudu mashetani.
mashetani na sanamu za dhahabu
Twende. Na wanaabudu mpaka masanamu na za fedha.
na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zilizo
Ndiyo. Unaona? Kwa hiyo leo kuna mpaka watu ndani ya makanisa yao wameweka masanamu na bado Mungu amewahurumia akakosa kuwaua. Na baada ya kuona kuna wengine wamekufa, wameuawa na Al-Shabaab, Boko Haram, ISIS, bado hawajatubu. Hawajatubu. Kwa maana hawajatubu, wakakubali kusujudia mashetani.
mashetani.
Mashetani. Ama shetani anataka kuabudiwa kwa njia gani? Ufunuo 13:4.
Ufunuo 13 mstari wake wa 4
Kumbe watu wanaingia kwa ibada ya mashetani ni kwa sababu wamekataa ibada ya Mungu. Angalia, na wameingia wengine wako katika ibada za masanamu, na Mungu amesema wale ambao kuona hayo mapigo bado wanaendelea kukaa na hawataki kutubu, hawataki kutubu. Wengine wanaendelea kuenda makanisa ambayo kuna masanamu, wengine wanaendelea kuabudu mashetani, wengine wanaendelea kukataa amri za Mungu na bado hawajatubu. Na Mungu akifanya hivyo, akiachilia nzige ili kushambulia watu, huwa anataka rafiki. Rafiki, wale ambao wanauawa, Mungu anajua hao hata wapewe miaka 100 dunia hii hawezi kubadilika. Sasa huwa anaruhusu hao wauawe ili wewe ambao unaweza jirudia utubu. Lakini watu wengi hawatubu, wanaendelea kukaa tu na kujikausha. Soma Ezekiel,
inasema hivi: wakamsujudu yule joka
twende. Wakaabudu ile joka shetani.
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake,
Alimpatia mnyama uwezo wake.
nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afanana na mnyama huyu?
Wakaabudu mnyama wakisema tena.
Tena ni nani aweza kufanya vita naye?
Tulia, hii serikali jana na juzi tuliona ni serikali inafanyishwa na mnyama.
Na mnyama
Si unaona napiga saluti ya shetani?
kabisa
Kwa hiyo wao katika ibada ya mashetani na wanaelekeza watu katika ibada ya mashetani.
ya mashetani, ya mashetani
Sasa nataka kukuonyesha ibada zake za mashetani ibada gani? Ndio nataka nikuonyeshe. Angalia. Kwa hiyo wanaelekeza watu katika ibada ya mashetani. Ndio nataka nikuonyeshe. Ndio maana watu wako katika hatari kubwa. Hebu nipe Ufunuo 13:9. Wale ambao hawajaona mapigo hayo ya nzige wanakuja kuangamizwa na mapigo saba ya mwisho.
ya mwisho.
Nipe Ufunuo 14 mstari wa 9, twende.
Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9 inasema, na mwingine malaika watatu wakafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Ni wa 9, barikiwa. Na iseme. Twende. Ndiyo. Mtu awaye yote akiabudu huyu mnyama na sanamu yake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, ndiyo hata
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo.
iliyo wapi wapi, naye ndiyo mbele na mbele. Kwa hiyo wale ambao Mungu aliruhusu wakakosa kuangamizwa na mapigo ambayo ni nzige, wale Al-Shababu, Boko Haram, Al-Qaeda, ISIS, wakakosa kuangamizwa na mapigo na wakakosa kutubia kazi za mikono yao, wakakosa kuachana na ibada za mashetani, ibada za sanamu na kukubaliana na amri za Mungu. Wakikosa kufanya hivyo, Mungu anasema, msomaji uko wapi?
Naam. Niko
Maandiko amesema wale ambao watakubali kuabudu mnyama, na watu wakiingia kwenye ibada ya mnyama watakuwa wanaingia ibada ya nani?
ya shetani,
Ya shetani. Wale ambao wataingia kwenye ibada hiyo watakunywa kwenye mvinyo ya ghadhabu ya nani?
ya Mungu
Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na nini?
na maji yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo.
Katika kikombe cha hasira, naye mbele na mbele na mbele za mwana kondoo. Kwa hiyo yule yeyote ataingia kwenye ibada hiyo atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Sasa msomaji,
Naam.
ghadhabu ya Mungu ni nini? Hiyo atapokea Ufunuo 15:1.
Ufunuo 15:1 inasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Twende. Iliyo na twende ati wenye, maana katika mapigo saba ya mwisho ghadhabu ya Mungu imefanya nini?
Imetimia.
Kwa hiyo wale ambao watakubaliana na ibada ya mnyama huyu watapokea mapigo saba ya mwisho ambayo ni ghadhabu ya Mungu. Kwa hiyo kabla ya kupokea mapigo saba ya mwisho, wakati unasikia kuna mapigo ya nzige, wewe unafaa kutubu na kuachana na dhambi. Unafaa kutubu na kuachana na dhambi. Nani alisema huyu anafananishwa na mnyama? Nani alisema huyu anafananishwa na mnyama? Tunauliza Biblia ili watu wasiseme hawa wanaweka huyu tunamuonea. Hapana. Ufunuo 13 soma 1.
Ufunuo 13 mstari wake ni wa kwanza.
Ole ya kwanza, ole ya pili, ole ya tatu ziko duniani. Ole ya mwisho duniani iko duniani, na watu wengi wana habari. Inaangamiza Roma ya mwisho. Roma ya kipapa ikapokea jela mauti. Roma ya mashariki ikaisha. Roma ya kipapa kipindi zama za giza ikakaa ni kama imeisha. Roma ya mwisho duniani inainuka kutawala dunia, wanaleta 666, wanataka kuingiza watu katika ibada ya mwisho duniani, ibada ya shetani. Hebu soma hiyo,
Inasema 13:1 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
twende. Nikaona mnyama anatoka baharini. Safi. Ana ndiyo ana nipe habari.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Alikuwa mfano wa chui. Nipe habari kama twende.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Joka shetani na joka shetani ndiye amempatia mnyama nguvu zake na kiti chake cha enzi. Mnyama huyu mnyama amepewa nguvu, kiti cha enzi na uwezo mwingi na joka shetani.
Shetani
Sasa Biblia imetuambia mnyama hako na majina ya makufu.
ya makufuru.
Mnyama maana yake nini? Danieli 7:23.
Danieli 7:23 inasema hivi, inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Twende. Msomaji. Huyo hata kumbe maana ya mnyama ni ufalme.
Ni ufalme
Sasa huu ni ufalme gani wa kishetani, wa kiibada unataka kuabudiwa? Maandiko yametuambia ni ufalme uko na majina ya makufu na unapewa nguvu na kiti cha enzi na joka shetani.
ya makufuru. Shetani.
Sasa tuulize Biblia, ufalme huu ni ufalme gani ambao ni ufalme wa kiibada na uko duniani uko na majina makufuru? Maana ya kukufuru ni nini? Yohana 10:33.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigwa mawe, bali kwa kukufuru.
Ndiyo, bali na ndiyo,
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanye mwenyewe u Mungu.
kwa sababu wewe uliye mwanadamu hujifanya Mungu.
Mungu.
Kumbe kukufuru ni mwanadamu kujifanya kuwa nani?
Mungu
Kwa hiyo hii ni serikali ya mwanadamu. Mwanadamu amejiita majina ya nani?
ya Mungu.
Jina moja la Mungu, Yohana 17:11.
Inasema, wala mimi si matendo ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Lakini nami nani? Ni sisi tumesema ama Biblia imesema ni Baba Mtakatifu?
Biblia, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Imesema ni nani? Nani? Kwa hiyo mbinguni kuna nani?
Baba Mtakatifu.
Na duniani kuna nani?
Baba Mtakatifu.
Na mwanadamu akijiita Baba Mtakatifu kama Mungu anafanya nini?
Hana kufuru.
Na hii serikali ya mwanadamu inakufuru, inaita mwanadamu nani?
Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu. Kwa hivyo hatuwekelei, tunasoma vile maandiko yamesema.
Yamesema.
Kwa hivyo usikasirike, usikasirike. Msomaji, kuna watu wanakasirika.
Na
Unajua ni kwa wanakasirika? Kitabu cha Yeremia 6:10. Nikuonyeshe ni kwa nini wanakasirika watu wengi.
kitabu ni kile cha Yeremia.
Kuna watu wanakasirika. Unajua ni kwa nini? Yeremia 6:10, twende.
Yeremia 6 mstari wake na 10 inasema, niseme na nani na kushuhudia
Ubarikiwe. Niseme na nani na kushuhudia?
wapate kusikia?
Ni nani nitaongea na wao wapate kusikia?
Tazama, sikio lao alikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Twende. Kwa nini?
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
Hawataki kusikiliza. Kwa nini? Ati neno la Bwana limekuwa nini?
Matukano kwao, hawalifurahii
Hawafanyi nini? Unaona? Kwa hiyo leo kuna watu ambao furahi neno la Bwana limekuwa matukano kwa zaidi kisomo wanasikia ni kama wanatukanwa.
kwao. Tukano
Kwa hiyo hii serikali ya kipapa iko duniani na ni serikali inatoa ibada, ni serikali ya kiibada, na wanakupigia saluti, wanakuambia ibada yao, wanakubaliana na shetani. Hata Michael Jackson akipiga saluti ya shetani, papa pia naye anapiga saluti ya nini?
ya shetani,
Kumaanisha ya kwamba wanakubaliana katika ibada ya shetani, ya shetani.
ya shetani.
Hii inaitwa Baphomet, ishara ya shetani.
Ni ishara ya shetani. Ukiona mhubiri anampiga hiyo, ujue hiyo ni ishara ya shetani, inaitwa Baphomet. Kwa hivyo tunapiga hatua. Sasa msomaji, kwa hivyo ndio maana kunatangazwa ole duniani kwa wale ambao wanakaa duniani, maana wameingia katika uasi wa mwisho duniani, na hivyo Mungu ataruhusu mapigo ya nzige iwapige watu, na wale ambao watatubu baada hata nzige kushambulia watu, wale ambao watatubia kazi za mikono yao, Mungu atawaletea mapigo saba ya mwisho.
Naam. Ya mwisho.
Lakini Mungu anataka watu wafanye nini?
Watubu.
Wakiona nzige duniani wanafaa kufanya nini?
Kutubu.
Soma kitabu cha Waamuzi. Mambo ya Nyakati wa Pili samani 7:12 14. Waamuzi, kitabu cha
Mambo ya Nyakati wa Pili
14 anza 13.
7:14 inasema, ikiwa inasema nikizifunga mbingu
Sikiza kwa makini. Mungu anasema nikizifunga mbingu, twende kula, nikiamuru nzige kushambulia dunia, twende.
isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, hao nikiwapelekea watu wangu tauni.
Hey. Ni tauni baada ya nzige kutokea, ni tauni gani ilikuja?
Corona,
Ni corona. Sasa ni tauni gani inasumbua dunia?
mpox.
Mpox, monkeypox, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo sikiza kwa makini rafiki, huenda usituelewe, lakini siku moja utatukumbuka.
Kabisa
Sasa hii unaweza kuwa unaona hawa watu hatuelewi, hawa watu wamekuja kuingilia. Mimi nakwambia ukweli, siku moja utakuja kutukumbuka. Sasa sikiza, Mungu anasema nini wakati mkiona nzige? Hao nzige wameinuka duniani wanashambulia. Hao wana wa mashariki, wa Midiani, wa Amaleki, mkiona wameanza kushambulia, Al-Shababu, Boko Haram, ISIS, mkiona wameanza kushambulia. Akimalizana na nzige kuinua nzige duniani, nini analeta? Tauni. Mkisikia tauni duniani kama gani? Corona. Silisumbua watu.
kabisa.
Inaitwa pestilences ama pandemics.
Pandemic,
Sasa pestilence kama ya Ebola, ingine
Ebola, mpox.
Mpox, ingine hii watu wamedungwa juzi.
Naam.
Haya, corona. Sasa tupige hatua, tukiona hiyo watu wafanye nini? Soma tusikie.
Inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ati twende
watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao
na kutafuta uso wangu, ati waachene na twende,
mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
ndiyo nitawasamehe dhambi zao. Wangapi wanasema tuko tayari Mungu atusaidie atusamehe dhambi zetu? Asante, Mungu atubariki. Hivyo ndio Mungu anataka tu, hakuna kitu kingine. Lakini ulimwengu unaingizwa katika uasi wa mwisho duniani. Mimi nataka nikwambie leo kuna watu wanahusishwa kwa dhambi ambazo si zao. Si nikuonyeshe nimalize?
Naam.
Nikuonyeshe kuna watu wanaingizwa kwa dhambi si zao na hatimaye watajipata mahali pabaya. Sasa dhambi ambazo watu wanashirikishwa si zao. Dhambi ya kwanza ambaye ni uasi umeletwa na hii kanisa, na ukiangalia si unaona hata hii inakaa kichwa ya nini?
Ya nyoka, ya nyoka kabisa.
Si inakaa mdomo ya nyoka, si ni kama macho ya nyoka. Hapa ndio Papa anasimama kuhutubia wanadamu, na huku ni Vatican.
Headquarter Vatican.
Unaona? Kwa hiyo anakubali ya kwamba yeye anakubaliana na mafundisho ya shetani, ya joka shetani. Sasa tunapiga hatua mafundisho, baadhi ya mafundisho ambayo analetea watu ili watu waingie katika uasi wa mwisho duniani. Danieli 7:25, twende.
Danieli 7:25 inasema naye,
Barikiwa. Ili watu waelewe tunazungumzia nani, soma Danieli 7:23.
Danieli 7 mstari wake ni wa 23, inasema hivi 7:23, maandiko matakatifu yanasema inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
23. Twende. Barikiwa. Huyo hata kwa hiyo ufalme wa mwisho duniani, ufalme wa nne. Sasa soma mstari wa 25.
Inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndiyo. Katika ufalme huo atainuka mfalme, atanena kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atawatesa watakatifu wa Mungu
naye ataazimu kubadili majira na sheria
na nini? Ati atazimu kubali majina na nini?
na sheria.
Mungu akiitwa Baba Mtakatifu, wanajidai kwamba wao pia mwanadamu ameketi anaitwa Baba.
Mtakatifu.
Wakatesa watu wa Mungu kipindi cha zama za giza. Watu enda ufuatilie historia, uone kanisa la Roma wakiongozwa na Papa waliua mamilioni ya watu wa Mungu kipindi cha zama za giza. Hata Papa Paulo wa pili mwenye alikufa, Alitembea dunia yote, hata Kenya alikuja na akasema kanisa Katoliki wasamehewe, maana kipindi cha zama za giza waliua mamilioni ya watu wakati walificha Biblia watu wasisome na wakaingiza uasi ndani ya kanisa. Sasa wakaazimu kubadili majira na sheria, majira ya Mungu na sheria za nani?
Na sheria za Mungu.
Majira leo ukiangalia 7 unasema ni saa ngapi?
Moja
Na ukiangalia 1 unasema ni saa ngapi?
ni 7
Nani wametuletea hiyo elimu?
kwa Roma.
Ni Waroma ndio wametuletea hiyo. Utaniambia kama Kimeru, maana kuna watu ambao wakiona umeweka saa 7, ikisema ukiweka 7 ukimaanisha ni saa 7, wanakuambia umeweka saa yako Kimeru. Si mnasema hivyo?
Naam.
Si mnasema hivyo?
Naam.
Nani alisema 7? Ikiwa Kiingereza, Kimeru ni Kimeru, sema kina Kimeru.
Ni moja. Ni moja.
Ni mwe. Nani alisema? Hawa ni Waroma ndio wamechanganya watu. Waliazimu kubadili majira na sheria.
Na sheria
Si hivyo peke yake, wakaenda wakakuambia siku inaisha saa 6 za usiku. Si leo kuna watu wanakosa kulala wakivuka mwaka, wakisema wanavuka mwaka saa 6 za nini?
kabisa. Mwaka za usiku.
Tuulize Biblia, siku inaanza saa ngapi, inaisha saa ngapi? Walawi 23:32.
Walawi 23:32
Kwa hiyo hawa wameingiza watu katika uasi, kanisa la Roma wameingiza watu katika uasi wa mwisho duniani, na uasi ambao wameingiza watu kwao. Kwanza wameamua kubadilisha majira ya Mungu na sheria za nani?
za Mungu
Na tutaangalia baadhi ya sheria ambazo wamebadilisha. Soma tusikie.
inasema itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu, jioni jioni.
Ndiyo. Ndiyo. Nipe habari. Kuanzia jioni hata muta. Kumbe siku inaanza inaisha jioni. Ni saa ngapi? Marko 1:32. Hebu niambie saa 6 za usiku mlitoa wapi? Kumbe ni Waroma wametudanganya ati siku inaisha saa 6 za usiku. Wewe unaenda unakosa usingizi, unaenda kungojea ati Yesu anazaliwa saa 6 za usiku. Na kama kuna mtu ako na andiko linasema Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 saa 6 za usiku, mtuletee. Ikiwa Herode hakujua hata Yesu alizaliwa saa ngapi na ndiye alizaliwa wakati wake na yeye ndiye alikuwa anatawala. Sasa nyinyi mlijulia wapi Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 ndio msherehekee kuzaliwa kwake? Wenye wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12 au ni wapagani, si Wakristo? Hebu soma kwanza hiyo.
Inasema 1:32, kitabu ni kile cha Marko.
Twende.
Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa,
Kulipokuwa jioni, kumbe jioni ni jua likifanya nini?
likikuchwa,
Likikuchwa, yani likitua, ndio jioni. Kwa hivyo siku inafaa kwanza jioni, jua likitua, inaisha tena jioni, jua likifanya nini?
likitua,
Kwa mfano leo wakati jua lilitua jioni, Jumatano iliisha, tukaanza Alhamisi. Na Alhamisi itaenda mpaka kesho jioni jua litue, tuingie Ijumaa, Friday.
Jumaa.
Mmeshika hiyo point?
Na
Hii siku inaanza hivyo. Lakini ya saa 9 usiku ni ya uongo, ni ya Waroma. Wakaazimu kubadili majira na sheria. Sheria gani waliamua kubadilisha? Ezekiel 22:26, soma. 22:26.
Ezekieli 22 mstari wake ni 26.
Na tunataka watu waelewe maandiko. Leo kuna tangazo ole duniani na watu wanashambuliwa kwa sababu ya kukataa kutii Mungu. Wanakataa. Na ndio maana mimi nakuambia usifikirie wamemaliza kazi yao au nzige, hawajamaliza.
Inasema
Wanakaanga, wanatulia kidogo, wanainuka tena. Sasa wakiinuka tena, kama hujakubaliana na ukweli, wakiinuka tena au nzige, usikie Alshababu ameanza kushambulia watu. Wewe utafute ni wapi utajificha, usishambuliwe na hao. Soma hiyo msomaji.
22:26 Ezekieli inasema makuhani wake wamehalifu sheria yangu,
Inasema makuhani, mapadri wamehalifu sheria ya Mungu.
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Vitu na si sheria ya Mungu ni takatifu.
Naam, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu, naam, kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Soma tusikie. Na nipe habari. Si hawajafundisha watu? Soma tusikie. Na nipe habari.
Nao Wamefumba macho yao, wamefumba macho yao, wasiziangalie sabato zangu.
Ati wasi nini? Watu wako na shida nayo ikitajwa ati ni ati ni ati ni Sabato ndio wamebadilisha, ndio sheria Mungu amebadilisha.
Sabato, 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 Sabato. Nami nimetia unajisi kati yao.
Kwa hiyo watu wakikataa Sabato, Mungu anatiwa unaji.
Unajisi
Kwa hiyo kanisa la Roma, serikali ya Roma inataka ifanye watu wamnajisi Mungu kwa kukataa Sabato yao, kwani Sabato ni takatifu, ilitakazwa.
sabato yake.
Ilitakazwa. Nipe kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 8, teremka.
Kutoka 20 mstari wake ni wa 8.
Alafu nyinyi mtaniambia, maana Mungu akisema siku ya saba ndio Sabato, kanisa la Roma nakwambia hapana, siku ya kwanza ya juma ndio Sabato.
Sabato.
Si wanakuambia ndio siku ya ibada, siku ya kwanza ya juma, Jumapili, si ndio?
Na
Wanakuambia si Sabato, wanakuambia ni siku ya kwanza ya juma, maana wanataka kukuingiza katika uasi wa mwisho duniani, ukataane na Mungu, ukubaliane na wao na wao.
Sabato ya juma na wao. 20 mstari wake ni wa 8 Kutoka inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Twende. Kitu nakumbushwa kiko ama hakiko?
Kiko siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote
Twende. Utende. Kumbe siku sita unafaa kutenda mambo yako, ati mambo yako.
yote yote
Kumbe mambo ambayo unaambiwa ufanye kwa siku sita ni mambo yako.
yako yote yote, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako,
Twende. Ati nini? Kumbe siku ya saba si sabato ya Wayahudi, si sabato ya Wayahudi ama Israeli, ni sabato ya, ni sabato ya.
ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako.
Na sabato si wa sabato. Kuna tofauti ya wasabato na sabato.
Na Sabato,
Wasabato wanaweza itwa wasabato maana wanatunza sabato, lakini wasabato wanaweza hasi, lakini bado sabato ya Mungu inabaki.
Sabato inabaki
Sasa tusichanganye vitu mbili. Kuna tofauti ya sabato ya Bwana na wasabato wenye kutunza hiyo sabato.
Sabato.
Ni kama vile amri ya Mungu ambayo inasema usizini, si ndio?
Naam, naam,
Daudi si alizini. Sasa Mungu aliondoa hiyo sheria maana Daudi amezini.
hapana, hapana,
Aliondoa? Hakuondoa. Tuko pamoja eh?
naam.
Kwa hiyo Mungu hawezi kuondoa amri yake ya sabato, maana kuna watu ambao wamea na wanaitunza, si hivyo?
Wameasi, wanajua.
Amalizia andiko,
Inasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
siku sitafanya kazi, lakini twende,
Siku hiyo usifanye kazi ya namna yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
ndiyo, wala wala, nipe habari, ndiyo, nipe habari, safi, aliye, nipe habari.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Bwana Mungu anakupatia sababu. Nilimsikia mwingine akisema ati Mungu aliruhusu wana wa Israeli kutunza Sabato maana aliwatoa katika utumwa wa Misri. Uongo. Mungu anasema mnafaa kutunza Sabato maana kwa siku sita Bwana alifanya na
mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
ndiyo anakuambia unafaa kuitunza, uikumbuke, uitakaze, unaofanya kazi siku sita, maana hata Mungu alifanya hii, aliumba mbingu na nchi kwa siku ngapi?
Alifanya hivyo sita
Na yeye amekwambia fanya kazi zako na mambo yako yote siku ngapi?
sita
Naye Mungu alifanya kazi siku ngapi?
sita.
Nipe habari.
Kwa hiyo Bwana ikabarikia siku ya Sabato
Hey. Mungu akaibarikia siku ya Sabato, hata akafanya nini?
akaitakasa, akaitakasa,
Kumbe hiyo siku ya Sabato ilibarikiwa na ikafanya nini?
ikatakaswa
Lakini kanisa la Roma wakabadilisha hiyo Sabato ambayo ni takatifu, wakaifanya, wakaitia wakaikataa, si ndio?
unajisi. Naam,
Wakaibadilisha, wakatoa siku ya saba Jumamosi, wakapeleka siku gani?
ya Jumapili
Ya Jumapili. Ndio maana hata wanakuambia katika vitabu vyao, the Sunday is a purely a creation of the Catholic Kwa hivyo mwenye anaelewa Kiingereza, si unaona wanasema American Catholic Quarterly Review January 1883.
Church 83
Pope anasema ya kwamba Jumapili ilitengenezwa na kanisa Katoliki.
Katoliki
Ni wao waliweka hiyo ibada ya Jumapili. Na wanasema Jumapili ni alama ya mamlaka ya, wanasema hivyo.
yao
Kwa hivyo si Mungu aliweka ibada ya Jumapili, ni wao waliweka. Mungu aliweka ibada ya Sabato, hao wakaweka ibada ya Jumapili, na wakakuinulia jua, wakakwambia ibada hiyo tunaenzi Mungu wa jua, ndio maana tunaenzi ibada hiyo.
ya Jumapili
Na wa kwanza kuinua hiyo ibada alikuwa anaitwa Constantino Max mwaka wa 321 AD, tarehe 7 mwezi wa 3. Kwa nini aliileta? Alitaka kuunganisha wapagani, angalia pagan na Christian. Alitaka kuleta wapagani na Wakristo pamoja katika ibada moja.
moja.
Na ndio maana leo wapagani na Wakristo wanakubaliana ibada ya Jumapili. Nikuulize hivi, umejiuliza ni nguvu ya aina gani inafanya mpaka Mwarabu ambaye anafanyanga ibada ya Ijumaa, Muhindi ambaye anaabudu ng'ombe anafunga duka Jumapili? Umejiuliza hiyo ni nguvu ya aina gani? Ni nguvu ya shetani inatumia kanisa la Roma, na kanisa la Roma wamefanya, maana kanisa la Roma linaheshimika dunia nzima. Yaani kanisa la Roma ni kama serikali, wakisema watu wote wanatii. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Leo rais wa nchi ya Kenya akichaguliwa ataenda wapi? Si ataenda Vatican?
Naam.
Si ataenda kuketi na Pope?
Kabisa.
Si atasikia mawaidha yake? Si atakuja Kenya atekeleze?
Kabisa. Naam.
Ni hivyo. Kwa hivyo kanisa la Roma liko na ushawishi mkubwa duniani. Leo ukienda nchi za Waarabuni utapata duka siku ya Jumapili hawafungui. Enda Nairobi, Wahindi hawafungui Jumapili duka zao. Kwa nini hawafungui? Kuna nguvu ambayo iko duniani imeenda kinyume cha Mungu na imeshawishi watu wengi kutii hiyo serikali, na shetani mara mingi anafanya watu wengi wamtii. Niwaulize hivi, wakati wa Nuhu wale walitii Mungu walikuwa wengi ama ndio walikuwa wachache?
Walikuwa wachache.
Nyinyi mkiangalia hapa hii Kianjai yote, wenye wako hapa na wenye wako huko Kianjai yote, wale wako wachache ni wangapi? Si ni wao wako hapa?
Naam.
Si hao wengine ni wengi wako huko, wamejaa huko, wako na shughuli na injili kama hii, wameisikia, wataisikia kwa makanisa yao,
Kabisa. Hapana. Hapana. Kabisa hawezi.
alafu hawataisikia na hawajaisikia kwa makanisa yao, pasta wakifundisha, na mapasta wao wamesoma theolojia, lakini hawawezi fundisha mnyama ni nani, hawawezi kufundisha. Sasa sikiza kwa makini, na tunaotaka umsikize kwa makini. Mungu haendi na wingi wa watu. Wakaondoa amri ya pili ya Mungu ili wachonge nini?
Masanamu.
Kwa hivyo wanafanya watu wote waanze kuchonga masanamu, na hivyo wanaingiza watu katika uasi wa mwisho duniani wa kuchonga masanamu.
Masanamu.
Na ndio maana unaona watu wengi wanachonga masanamu, na hivyo tunajihadhari sana makanisa ambayo wanachonga masanamu, wanachonga masanamu.
Masanamu.
Welcome to the headquarters of the Seventh-day Adventist World Church.
Amri
Opened in 1989, this building, known as the General Conference, houses 5 separate entities.
haya nao ni wengine wanachonga sanamu, wanaweka makao makuu, makao makuu
Na msalaba ndio hiyo.
Join us as we take an inside look around the building.
na msalaba.
We start our tour in the Visitors Center. Here you can view a timeline of our church's history and watch videos on initiatives sponsored by the Seventh-day Adventist Church. Next we come to The King is Coming by Victor Issa. This sculpture has 10 figures representing different.
Sasa hao wanaitwa viongozi wa kanisa la SDA General Conference, makao makuu ya General Conference. Wamechonga sanamu wakaweka huko, na wajai kuja wakaambia washiriki wao, zile pesa mnatoa za sadaka na zaka, sisi tuliona ni vema tuchonge masanamu tuweke makao makuu ya General Conference, na sababu ya kuchonga ni hii. Wameifanya hivyo. Kama hapa kuna SDA ameiambiwa hii, hajawahi, hajawahi, hajawahi.
Hawajawahi. Hajawahi. Wanaambiwa tu wasitoke kanisani.
Wanaambiwa tu msitoke kanisani, na wanajua hao viongozi wanaelekeza vibaya. Sasa samani, hiyo ni amri ya ngapi?
Welcome to the headquarters.
Ya pili. Kanisa la Roma wakaondoa amri ya nani?
Ya pili,
Ya pili ya Mungu, ili wachonge sanamu.
sanamu
Amri ya nne ya Mungu wakaibadilisha, wakatoa siku ya saba ya Jumamosi wakapeleka siku ya kwanza ya juma.
ya chuma.
Alafu amri ya tatu, amri ya kwanza samani. Na shetani ana shida na zile amri ambazo zinahusiana na wanadamu wenzao. Umeijua hivyo?
Na
Leo nikuulize hivi, leo ukiabudu ile kiposti ya stima, kuna serikali itakuuliza?
hapana.
Ukiabudu spika, kuna mtu atakuuliza?
Hapana.
Shetani ana shida na hizo amri. Angalia, kuna kitu nataka uelewe. Shetani anataka uvunje hizo amri za kwanza nne ambazo zinahusiana na ibada kati yetu na nani, na zinahusiana na upendo kati yetu na nani.
Na Mungu. Na Mungu
Ukipenda Mungu unashika amri zake, na maandiko anasema mpende Bwana kwa moyo wako.
wote
Amri ya kwanza ni upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote. Ya pili ni kama hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako.
kabisa, yako mwenyewe
Ikiwa unapenda jirani yako utazini na mke wake.
hawezi
Leo ukizini na mke wa mtu ukishikwa utakatakatwa panga, utashikwa yuko ndani.
kabisa. Naam.
Leo ukiua, si amri ya ngapi? Ya ngapi? Ya sita. Si nasema usiue.
Naam.
Leo ukiua utashikwa.
Utashikwa
Leo ukikosa kuheshimu wazazi, kuna kitu kitaandamana na wewe.
kabisa.
Lakini hizi za kwanza nne za upendo kati yetu na Mungu, kuna mtu anakuuliza?
Hakuna.
Kwa sababu hakuna mtu anakuuliza, ndio shetani anaziingilia.
Umeishika hiyo point? Ndio maana amri ya nne ya Sabato hakuna serikali itatetea hiyo amri, haiko. Amri ya kutokuwa na miungu ingine hakuna serikali itaingilia. Amri ya kusema usichonge sanamu, hata uchonge namna gani, hakuna serikali itaingilia. Sio ni ukweli? Iko hivyo. Sasa amri ya kwanza ya Mungu, hebu isome kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3, inasema
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila huyo mimi si ni Mungu.
Mimi. Naam.
Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi. Mimi.
Ni watatu ama ni mmoja?
Ni mmoja.
Na leo tukiona watu wanasema Mungu ni watatu, tutakubaliana na wao ama tukatana na wao?
Tukatana wao.
Huyo Mungu mmoja ambaye anasema mimi ni nani? Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba.
Nani aliye? Ati Mungu ni mmoja tu aliye, ati Mungu ni mmoja tu aliye.
Aliye Baba. Aliye Baba.
Lakini hawa, sikiza hawa, sikiza. Mungu ni mmoja tu aliye.
Aliye Baba.
Sasa sikiza hawa wanasemaje? Nataka uwasikize.
Sauti.
Sauti mlipeleka wapi? Mlitoa?
Otundo, tumishi.
Eh?
Sawa.
Eh?
Ama umemute. Angalia.
Haya. Wacha tuone kama ni kumute tumemute ama vipi.
Mucemanio Saitani na andũ ake nĩmacemanĩtie mũciĩ mũnene, meciria ũrĩa mekũnina kanitha, magĩtua mawatho na kũhĩtũkio.
Sawa. Sawa sawa.
Andũ nĩmarekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrio moko.
Zangu wapendwa, leo tunafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni moja ya mafumbo tunayoadhimisha katika Kanisa Katoliki, kwamba katika Utatu Mtakatifu tunakumbusha kwamba Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanaishi katika umoja.
Tulia. Kwa hivyo hawa Wakatoliki wanasema Mungu ako na nafsi ngapi?
Tatu.
Nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu
Nani? Na anasema watatu ni umoja.
ni mmoja.
Hao watatu ni umoja, wanatengeneza Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Sasa wanasema Mungu wao ni wa utatu, si ndio?
Naam.
Sasa tuulize wengine. Tuulize wengine. Huyu naye ni profesa. Huyu. Huyu samahani. Shetani naye na mpango gani? Haya, huyu naye huyu ni vice, huyu anaitwa Daktari Kesisi.
Dr. Rekesi
Huyu ni doctor, amesoma sana na ni vice chancellor wa shule ya theolojia inaitwa Baraton.
Barato.
Sasa tumsikize anasema nini. Huyu anafundisha wachungaji wa SDA. Sasa msikize.
Believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. The three are our one God.
Umesikia vile amesema?
Naam.
Believe in God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, the three are our one.
God the Son, God
Wanasema amini Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, hao watatu ndiye Mungu wetu.
mmoja.
Sasa tuulize Biblia. Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wakorintho wa kwanza 8:6, rudia.
Inasema Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6.
Soma.
Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema hivi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, aliye Baba.
Twende. Ndiyo. Aliye ati
Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
aliye. Lakini hawa wanatuambia Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ama wanasema Mungu
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho
alafu na hao watatu ndiye Mungu wao.
mmoja.
Mimi nimekataa huyo Mungu.
Hata mimi Kabisa.
Huyo Mungu ni wa uongo. Na ndio maana unaona madhehebu yote yanakusanywa katika uasi huo wa mwisho duniani. Si unaona hii ni madhehebu mbalimbali imewakilishwa hapa, si ndio?
Naam.
Si hapa kuna Mkatoliki, si hapa kuna Mbudha, si hapa kuna Muhindu, si hapa kuna nani?
Kabisa. Na kabisa. Naam. Ino.
Kuna Muislamu.
Naam.
Kwa hiyo wote, si huyu ni SDA.
Naam, Ted Wilson.
Huyu ni kiongozi wa SDA. President anaitwa Ted Wilson. Wanasema Ted Wilson and other SDA leaders, viongozi wengine wa SDA pamoja na Ted Wilson wanaunganika na Wakatoliki, Orthodox, Lutheran, Pentecostal, Evangelical na viongozi wa serikali katika kusherekea miaka 5 ya matengenezo kule Russia. Kule Russia ama baada ya matengenezo kule Russia. Sasa tuamini ama tukatane na wao?
Tukatana wao.
Tunauliza hata Biblia saa hii. Sasa hiyo ni ya kwanza. Ndio maana wao wa SDA na wachungaji wa SDA hawana ubaguzi. Wanasema hivi katika mambo ya kula Pasaka. Nataka usikize hii. Alafu niambie, Yesu akila Pasaka, je, alialika Mafarisayo na Masadukayo wakuja kula Pasaka yake?
Hapana.
Alialika wakuu wa makuhani wakuja kula Pasaka?
Hapana.
Yesu alikula Pasaka na kina nani?
Wanafunzi wake
Wanafunzi wake peke yao. Hakualika, kusema nyinyi maana ni watu wa madhehebu Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa makuhani, kujeni hata sisi nyinyi tukule pamoja.
pamoja.
Hakufanya hivyo, alihakikisha kwamba amekula na wanafunzi wake. Sasa sikiza, huyu anaalika mpaka Wakatoliki na Wakatoliki wanaabudu sana.
Sanamu
Asikia, huyu ni pastor wa SDA pia.
Kanisa la Kristo, kanisa la wote wanaomwamini na Kristo, Wakatoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist, sijui nani, imradi ni mfuasi wa nani?
Kristo. Wa Kristo.
Ni kanisa la Kristo. Ndio maana unapokuwa unajifunza na ambao sio Waadventista, usiwaone sio kanisa, ni kanisa na ni imani ya msingi namba 10 na ngapi?
12
Ndio maana tunakula nao meza ya nini?
ya Bwana,
Wakija hapa, imradi wamemwamini Bwana wakabatizwa kwa mafundisho aliyofundishwa, huyo anashiriki meza ya nini kwenye kanisa hili?
ya Bwana.
Awe ni Mkatoliki anakula kipaimara kule, atakula meza ya Bwana hapa.
Sisi tumesema ama ni wao wamesema?
ni wao.
Sio ni pastor anajulikana.
Naam.
Si huyu ni pastor wa Tanzania wa SDA.
Kabisa. Naam. Amosi 3:3 inasema, Amosi 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipo wamepatana?
Twende. Twende. Wasipokuwa wamefanya nini?
Wamepatana.
Wamepatana. Ina maana ya kwamba wa SDA na Wakatoliki na makanisa ya Jumapili wamefanya nini?
Wamepatana.
Wamepatana. Wamepatana katika uasi wa mwisho duniani. Wamepatana. Ndio maana kanisa la Roma pia limeingiza uasi mwingine wa ubatizo wa uongo. Watoto wadogo wanabatizwa, wengine wanawekelewa, wanamwagiliwa maji kwa kichwa. Uasi mwingine ndio wa kubatiza watoto wadogo. Angalia, uasi mwingine nao nipo Warumi 1:22. Uasi mwingine, kanisa la Roma wameleta ubatizo wa uongo wa kunyunyizia maji kwa kichwa na kubatiza watoto. Kwani inaruka mara moja.
Shetani tu.
Haya,
1:22 inasema katika kitabu cha Warumi, wakijinena kuwa wenye hekima
twende soma. Kwa hiyo jambo la kwanza tuliona ubatizo hii ya kunyunyizia maji kwa kichwa si ya ukweli, ni ya uongo. Ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi.
mengi,
Jambo la pili, watoto wadogo hawafai kubatizwa, wanafaa kuwekewa mikono na kuombea.
kuombewa,
Hata Yesu akiwa mtoto mdogo hajaibatizwa, alibebwa akapelekwa kwa Simeoni, akawekewa mikono akaombewa. Yesu alikuja kubatizwa akiwa mtu mkubwa, alijipeleka mwenyewe kubatizwa.
kubatizwa
Watoto wadogo hawafai kubatizwa. Ushike hiyo point. Kanisa lote linabatiza watoto wadogo, limeasi imani, linakataa Biblia, linafuata Wakatoliki, ndio walianzisha tabia ya kubatiza watoto wadogo.
watoto wadogo.
Watoto wadogo. Tunapiga hatua. Sasa ingine ambayo kanisa la Roma ameleta uasi wa mwisho ni gani? Soma hiyo.
Inasema Warumi 1:22, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Twende. Wakijinena kwa wenye hekima safi, asiye ndiyo. Twende. Safi. Ndiyo. Safi.
Endelea kusema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao.
wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Ndiyo. Twende. Wakabadilisha kweli ya Mungu wakaifanya ni uongo.
wakakisujudia kiumbe
Leo wanadamu wameamua kusujudia kiumbe.
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Twende.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ali za hata wanawake kwa ndio hawa.
Always of the vows you have taken here today. And may this ring be blessed by the love with which they are given. Georgia, out loud, I give you this ring as a symbol of my love for you.
That's right. Georgia, I give you this ring as a symbol of my love for you.
I marry you with
Sasa hao ni wanawake wawili wanaoana, si unaona wanaunganishwa katika ndoa.
Wanaunganishwa katika ndoa
Sasa hii ni uasi mwingine wamekubaliana nayo. Na nitakuonyesha ilitoka wapi hii uasi, imetoka wapi. Na hii ndio ilifanya Sodoma na Gomora iangamizwe na moto. Na hii pia itafanya Yesu arudi haraka na itafanya dunia iangamizwe na moto. Na ushike hiyo point. Sasa msomaji,
na
always of the vows.
si wanawake peke yao, na ndio maana wanawake ili waanze kukampeni walianza mapema. Wakati uliona wanawake wameanza kuvaa trouser kama wanaume, walikuwa wameanza kupigia ndebe mambo ya kile ambacho mwanaume anaweza fanya, mwanamke anaweza fanya zaidi.
zaidi
Ndio maana unaona leo mwanaume unaamka kwako nyumbani ukivaa trouser, mke wako anavaa trouser, nani ndiye dume? Anakuambia wewe kile ambacho unaweza fanya kama mwanaume, hata mimi naweza fanya zaidi.
zaidi trouser
Ndio maana akavaa trouser, alafu akavaa trouser kama mwanaume. Kisha na ukitaka kuelewa, niwaulize watu wa Mungu, wewe ukienda kwa choo ya Kanju, ni kuonyesha hata choo ya hata watu wa Kanju wameshinda akili watu wa kanisa. Kanju, enda kwa choo ya Kanju. Hili ujue upande ni wanaume na upande ni wanawake, unajuaje?
kuna
Utaona kama mwanamke kamechorwa kamevaa nini?
karinda na mwanaume ka trouser
Karinda ama kaskati, si ndio? Pande nyingine amevaa, unaona?
na
Lakini bado ikiwa hivyo, utaona mwanamke ambaye amevaa trouser anapiga hatua, anaingia mahali kumechorwa amari, anaingia huko.
skirt rinda. Hatari sana.
Na ndio maana huko Nairobi mwingine alienda akaingia akiwa amevaa trouser, dakika mbili akaanza kupiga nduru. Watu wakashangaa, kwani huko kunaendaje?
Ala,
Wakaenda kwenda kufika, wanapata mwanamke alimaliza haja, alipomaliza, alipokuwa anafunga zipu ikauma mahali pabaya, maana alivaa ngozi yake.
hatari sana
We, ili ngolewe hapo, we alikuwa amepiga nduru. Sasa hii mavazi si ya wanawake, hii ni ya wanaume. Lakini wanawake wameamua kubadilisha mavazi yao, wakaamua kuvaa mavazi si yao.
yao.
Wameamua kuvaa mavazi si yao. Unafikiria ni wanawake peke yao? Hata wanaume. Teremka mahali uko unasoma.
Inasema 22:5
Twende. Ulikuwa wapi? Rudi tu Warumi 1.
Warumi
Na ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
ya mwanamke.
Asoma msomaji.
Inaendelea kusema hivi, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, kuwakiana
Twende. Wanaume nao ndiyo. Ya ndiyo. Ati wanaume wakaanza kufanya nini? Wakaachana na wanawake, wakaamua kuwakiana.
tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa.
Ndiyo. Ndio hawa.
Okay.
Hao ni wanaume.
Repeat after me. David will go first. David, do you take Peter to be your lawful wedded husband, to love, to honor, to comfort, and cherish him from this day forward, forsaking all others, keeping only unto him for as long as you both shall live? I do.
Unaona? Na anajibu na base, I do.
Peter
Anaulizwa, wewe Daudi, David, Utachukua Petro ama Peter awe mume wako wa ndoa, umtunze, umpende, alafu anasema ninakubali. Tayari sana.
Na ni Wakristo hao
Hao ni Wakristo na hii ni kanisa, na wacha tuambie ukweli, hii ni kanisa la Anglican. Hii Anglican. Hii ni kanisa la Anglican kule Marekani. Waliamua kuunganisha ndoa ya mwanaume na mwanaume.
na mwanaume,
Sasa angalia, ndio maana unaona wanaume nao wameamua hata wao wabadilishe mavazi yao, waanze kuvaa kama wanawake.
Wanawake,
Hao si wasichana hawa, unaona hapa hao si wasichana. Hao ni vijana wanaume. Wameamua hata wao wavae kama wanawake.
wanawake
Na ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, utaona ya Firauni.
ya Firauni.
Unaona?
Naam.
Alafu ukishangaa hiyo, si utashangaa zaidi kuona kiongozi wa SDA George Wilson alipoenda Zambia, ni Zambia ama ni Zimbabwe?
Ai.
Kabla akuje Kenya, si alipita Zambia?
Zambia. Naam.
Alivaa nini?
Sketi kabisa.
Si unaona amevaa skati? Nini ana promote?
Ushoga,
Inamaanisha hawa viongozi wa SDA wale wakubwa wakubwa wako huko juu, hata wao wana promote
ushoga.
ushoga. Hao ni viongozi wa SDA. Alafu tuambie sisi tuendelee kuunganika na hii SDA. Tumekataa SDA kama hii, tumeikataa. Ndio maana tuliamua kujitenga na wao. Sisi tunaita wana matengenezo, SDA wana matengenezo.
Matengenezo.
Tumekataa hii ya uongo hii ambayo viongozi wanavaa skati.
Tumekataa, tumekataa.
Tumeikataa. Tumeikataa. Mpaka wazee wa kanisa wanaenda kubatiza wakiwa wamevaa skati.
Ala, mchungaji sijui kama ako karibu,
Sasa hii ndio hatuwezi kubaliana nayo. Alafu tuambie ni kanisa la Mungu viongozi.
haiwezekani.
Nipe Mathayo 7.
Mathayo 7
Ndiyo, ngapi? 15:14 Mathayo.
Mathayo 15:14.
Na ndio maana angalia rangi za ushoga na usiagaji ni hizi wanatumia. Unaziona?
Naam,
Huwa wanatumia rangi hizi hizi. Si unaona hii inakaa bendera lakini iko na, si unaona hizi rangi ndio wanatumia.
naam,
Si unaona huyu ni mwanaume na amevaa nini? Si ni mwanaume amevaa bra.
bra kabisa.
Sasa hii ni vitu gani? Mniambie hata nyinyi. Alafu angalia, si unaona hizi rangi?
Naam,
Si ni shetani na wameandika hii, wameandika love, alafu wakaandika shetani, wakaandika Satan loves.
Satan loves
Kwa hiyo ina maana ya kwamba upendo wao ni wa kishetani, si wa Mungu.
wa kishetani.
Sasa angalia hizo rangi, alafu angalia hii rangi. Huyu ni nani?
Baraka.
Anasemaje?
Barako
Anasema on Transgender Day of Visibility, wakiwa na Michelle, I want every trans person in America and across the world to know that we see you and we stand with wanasema tunasimama na nyinyi na nyinyi.
yo na nyinyi mashoga.
Kwa maana Obama alikuja Kenya. Wewe unafikiria alikuja Kenya kwa nini? Na baada ya kuondoka kwake, si hata Pope alikuja?
Naam,
Walikuwa wanataka nini? Uko na habari? Juzi mke wa Biden alikuwa Kenya. Alipokuja Kenya,
ushoga ukapitishwa.
asoma.
Inasema hivi
Twende.
10.
Aha, kumbe hizi rangi bado wameweka kwa,
kwa flag ya SDA
si wameweka kwa SDA.
logo,
Haya, nikuonyeshe pasta wa SDA ambaye ni shoga, ndio huyu. Mumkatae. Huyu ni pasta wa SDA shoga.
na analipwa na
Na analipa na zaka ya washiriki huyu. Na tuseme tukificha, si tunasema hadharani.
kabisa.
Huyu alijisema yeye mwenyewe akasema mimi ni shoga, si ndio hii?
Na
Unaona? Unaona? Na huyu.
Mathayo 15:14 inasema
Twende. Twende.
Watch
waacheni hao
Waacheni hawa
ni viongozi vipofu
ni viongozi vipofu.
wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
Twende. Hawa vipofu wakiongoza kipofu mwenzake.
watatumbukia shimoni watu wawili.
Sasa mimi siwezi kufuata huyu, siwezi kudhubutu, siwezi, lazima nijitenge na wao.
Hata mimi siwezi. Mathayo 23:24 inasema hivi, 23 inasema viongozi vipofu wenye kuchunga mbu, wenye kuchunga mbu
Twende, twende. Viongozi vipofu ati wanafanya nini? Wanachunja umbu. Ona, wakiona umbu inawasumbua, ti, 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 wanafanya hivi, they strain the nuts, alafu
wanameza ngamia,
wanazuia ka kitu kadogo, wanazuia ka kitu kadogo, lakini wanameza nini?
ngamia.
Hatari sana.
Inaendelea kusema hivi, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano,
Ndiyo. Twende. Wanasafisha nje, wanajifanya ni Wakristo, ni Wasabato. Twende.
na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Na unaona hawana kiasi, hata katika kuvaa hawana kiasi. Wewe unafikiria huyu ni msichana wa huyu, kumbe huyu ni mke wa huyu. Nafikiria huyu ni mama wa huyu, kumbe huyu ni mke wa huyu, amevaa skati kama mke wake.
Hatari sana.
Unaona? Lamu niambie tufuate viongozi kama hawa? Hatuwezi, tunajitenga na wao. Hatuwezi, tuwezi. Tunajitenga na wao. Kwa hivyo ndio maana kuna tangazo ole, maana uasi wa mwisho duniani umeingia.
Umeingia.
Na huu uasi unatokana na nani?
We're closely following the major news from the Vatican tonight, Pope Francis voicing support for same-sex civil unions, the first pope in history to do so.
Sikia.
The Pope saying homosexual people have the right to be in a family, that they are children of God. Here's our foreign correspondent, James Longman, tonight.
Tonight, an historic shift from a leader of an ancient institution. Pope Francis becoming the first pope in the Catholic Church's 2,000-year history to endorse civil unions for gay couples.
This is a man who cries with humanity.
In the new documentary, Francesco, the Pope says homosexual people have a right to be in a family.
Hizo ni taarifa hizo.
They are children of God and have
Umesikia vile amesema?
Naam.
Pope amesemaje?
We're also
Homosexual,
Ati
following the major news from the Vatican tonight.
homosexual people have a right to be in a they are children of, ati wako na haki ya kuwa katika familia, ni watoto wa nani?
a family, God, wa Mungu,
Wenye wanafanya ushoga, usiagaji, transgender, ati hao ni watoto wa nani?
wa Mungu
Kama ni watoto wa Mungu, mbona Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora?
kabisa. We
Pope anasema hao ni watoto wa Mungu, tuwakubali.
akasema homosexual.
Swali, kwa nini Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora? Si aliangamiza kwa sababu ya ushoga?
Naam,
Maandiko anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
watoto wa Mungu.
Sasa Yesu, wote waliompokea Yesu ndani ya mioyo yao wanafanya ushoga, wanafanya usiagaji.
Hapana.
Na huyu anatuambia nini? Alafu anasema tutahakikisha kwamba mambo ya ngono yatafundishwa wapi?
Mashuleni,
Si ndio anasema Pope Francis, we must provide sex education where?
in schools
Sasa hivi umesikia masomo ya shule imeanza kubadilishwa.
kabisa.
Na Kenya inaenda mbio sana. Wa kwanza kuleta mambo ya huduma namba nani?
Kenya, Kenya, naam,
Afrika nzima si ni Kenya? Kenya inakuwa na mbio mbio ya kufanya vitu kama mna habari. Na kesho ndio nitakwambia ni kwa nini anafanya mbio mbio kesho. Kenya, Marekani wakifanya, Kenya wanakuwa kwa haraka kufanya hata wao. Unaona? Masomo yalipobadilishwa Marekani, Afrika mzima, nani wa kwanza kubadilisha masomo?
Kenya,
Si ni Kenya wameleta CBC.
naam,
Si ndio hii? Wanasema kuna familia ya mwanaume na mwanamke na mwanaume na mtoto, na kuna familia ya mwanamke na mwanamke na mtoto.
na mtoto, na mtoto,
Mtoto amebeba kwa gari, si ndio?
na
Hii familia ni ya ukweli?
hapana,
Ni ya uongo? Hii familia ni ya ukweli?
hapana,
Ni ya uongo. Haiwezekani ati mwanamke na mwanamke wawe na mtoto. Wametoa wapi? Si labda wanunue ama mmoja wao aweke mbegu azae, si ndio?
naam,
Lakini kwa nini waoane na wawezi kuzaa? Alafu hawa si labda wanunue mtoto ya nini?
naam,
Kwa nini wanaoana kama hawezi kupata mtoto wanunue mtoto? Kwa nini? Ya kazi gani? Ni kwa sababu wao wameamua kubadilisha ukweli wa Mungu akaifanya ni uongo.
uongo.
Mathayo 19 mstari wa 4. Kwa hivyo hii ni serikali ambayo imeleta uasi wa mwisho duniani, na Mungu anataka tujitenge na uasi huo. Nataka tujitenge. Soma hiyo tumalize.
Mathayo 19 mstari wake wa 4 inasema, inasema akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke,
Twende. Aje yeye aliyewaumba mwanzo, na Mungu aliumba mwanaume na mwanaume, si ndio?
mwanaume na mtu mke?
Aliumba mwanamke na mwanamke, si ndio?
Hapana, mtu mume na mtu mke.
Aliumba na, unaona? Lakini madhehebu yanaunganika na mpaka serikali za dunia wanaunganika kwa ajili ya kutuingiza katika uasi. Ndio maana kuna tangazo duniani, ole.
Hole
Ndio maana unaona magonjwa ya corona ndio hiyo inakuja. Ikiisha unasikia mpox, ikiisha unasikia.
Ebola.
Haiwezi kuisha. Ndio unasikia kidogo kidogo kuna tulia tulia, unasikia Alshababu wameinuka.
Wameinuka.
Hamjasikia juzi waliingia kanisa la SDA wakachinja watu? Hamjasikia? Hamna habari?
Taarifa pia hiyo.
Hiyo ni taarifa mgeni kwenu. Je, wakati walikuwa wanashambulia, wamesikia wameshambulia makanisa ya Sunday?
Hiyo.
Hawa Alshababu walipoinuka, walipoanza kushambulia, mmesikia wameshambulia makanisa ya Jumapili? Mulisikia? Mulisikia hata huko Isiolo? Mulisikia? Ama nyinyi, mimi ni mgeni? Mulisikia akishambulia kanisa la Jumapili?
Naam.
Hakuna habari? Sasa wacha tumalize kwa kusema hivi. Sikiza. Ikiwa unataka kuwa upande wa Mungu, sikiza kwa makini. Ikiwa unataka wakati wote kuwa upande wa Mungu na Mungu akulinde na mambo ambayo yanainuka duniani, tafadhali wachana na uasi wa mwisho duniani. Jiunge na watu wa Mungu. Simama upande wa nani? Wa watu wa Mungu. Simama na Mungu. Wangapi wanasema tuna mambo mengi ya kujifunza na tungependa Mungu atusaidie sana tuweze kujifunza na kuyafanya? Inua mkono. Nasema tungependa tujifunze na kufuata vile Mungu anasema katika neno lake. Inua mkono vizuri. Asante, Mungu abariki sana. Sabato ya Jumamosi, Sabato hii ya Jumamosi ambayo inakuja, ni vizuri kutangaza wazi, si ni ukweli?
Naam.
Sabato hii Jumamosi ambayo inafanya nini? Inakuja. Tumeshatenga mahali ambapo tutakuwa tunajifunza kila Sabato na kujifunza maandiko kwa undani. Hii Sabato tutakuwa tumekutanika pale chini, mahali panaitwa aje mtumishi?
Kalabas. Kalabas.
Kalabas. Ukiteremka pale chini, si mbali, hapa chini tu mahali kuna babu ya kwanza hapo, si unapaona?
Naam.
Pande hii tutakuwa hapo hiyo Sabato. Na wote ambao wanapenda ukweli, tafadhali njoo tujifunze. Wangapi watakuja? Nasema mimi nitakuja tujifunze pamoja na Mungu. Inua mkono vizuri, usiogope mwanadamu. Unasema mimi ningependa nije na Mungu anijalie neema, nikiamka nikiwa mzima na Mungu akinipa afya, maana ni Mungu amenilinda, amenipatia afya. Nikiamka nikiwa mzima nitakuja. Inua mkono na usiende kama hatujaomba. Hii si mkutano ya siasa. Usiogope mwanadamu. Inua mkono, unasema hivyo. Inua mkono. Nasema Mungu anijalie neema nikuje tujifunze. Inua mkono, usiogope mtu. Usiogope mtu. Inua mkono vizuri. Asante ndugu yangu. Mungu awabariki. Asante. Asante. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Najua watu wengi wako na uoga, wanaogopa wanadamu badala ya kuogopa Mungu. Tunaomba. Tunaomba watu wa Mungu. Tunaomba. Na mimi nitapiga magoti maana ni mimi naomba. Nyinyi mtulie tu hivyo tuombe. Wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa nafasi ambayo umetukirimia. Asante kwa ajili ya kutujalia kuelewa ya kwamba kipindi cha mwisho duniani madhehebu mbalimbali yameungana na serikali za mwisho duniani kwa ajili ya uasi wa mwisho duniani. Baba, ungependa tujitenge na uasi huo, tusimame mahali ambapo tunaweza kutetea ukweli na haki, mahali ambapo tunaweza kusimama upande wako na tuenende sana mapenzi yako. Bwana, tusaidie ili kwamba tuweze kuendelea kujifunza ukweli wako na kuutetea na kuufuata. Jina lako litukuzwe kwa kila mmoja wetu. Wale ambao wamejitoa kusema ya kwamba wangependa ili kwamba siku ya Sabato tuungane na wao katika kujifunza na kuzidi kuelewa ukweli zaidi, Bwana uwajalie neema, wape riziki ya kila siku, wabariki katika kazi zao za mikono yao kwa siku sita na katika siku hizi ambazo zimesalia kabla ifike siku ya Sabato. Lakini ikifika siku ya Sabato wasaidie, waachane na kazi zao, wasione kazi zao ni za maana sana kuliko kufanya ibada siku ya Sabato. Kisha wajiunge nasi katika ibada ya Sabato, na baada ya hivyo kuanzia siku ya kwanza Jumapili, siku ya kwanza ya juma, Baba, wanapofanya jambo lolote katika wiki nzima mpaka siku ya Ijumaa, kazi zao zibarikiwe, waongezee maradufu, ili kwamba wakati wote wakukumbuke na kutunza Sabato yako. Jina lako litukuzwe kwa kila jambo. Bariki kila mmoja tunapoenda manyumbani. Tupe nafasi ya kesho kujifunza katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante. Mungu awabariki. Neema ya Yesu iwatoshe jioni leo. Asante.